Channel 1 kama kawaida, kipindi hewani ni Kudzacha, na hapo awali mtazamaji ulikuwa unatazama Fahima akituletea mahojiano kuhusiana na ugonjwa wa kisukari na jinsi kuhakikisha kuwa umeepuka kupata ugonjwa wa kisukari. Na kabla hapo Kamchemeza alikuwa ametuletea taarifa za habari, lakini sasa kama kawaida mtazamaji, tunaingia katika sehemu ambayo tunaipenda sisi na tunajua pia wewe unaipenda, ni mduara wa Maliwaza. Na mtazamaji, hii leo tunazungumzia kuhusiana na urafiki katika ndoa, na tunakuuliza je, mapenzi na urafiki je yanaweza kwenda pamoja? Mapenzi na urafiki je yanaweza kwenda pamoja? Wakati mko katika ndoa, mnapaswa kuendelea kuwa marafiki tu, ama kuna ile mipaka ya kusema sasa tuko kwenye ndoa hatupaswi kuwa na urafiki kwa kiwango fulani? Na mtazamaji, kama kawaida, tuma maoni yako hapa kwenye KBC na tutaweza kuyasoma pale kwenye mtandao at KBC Channel 1, at KBC Digital. Na pia mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kukupatia nambari ya simu ambayo utaweza kupiga simu na uweze kutupa maoni yako kuhusiana na mada ya leo. Na nambari ya simu mtazamaji ni 0716 103301, 0716103301. Tupigie simu hapa kwenye studio na tutaweza kusikiza maoni yako kuhusiana na mada ya leo, ambapo tunakuuliza je, mapenzi au urafiki ama urafiki yana maana yote pale katika ndoa? Karibu. Jina langu ni Nancy Onyancha, na leo mtazamaji, baada ya muda mrefu Steve Juma amerejea. Karibu.
Asante.
Ulikuwa umetutupa.
Sikuwa nimewatupa, nilikuwa nimeenda kukusanya kusanya ushahidi kona kona. Nilienda Mombasa, nikaenda Mount Elgon, nikaenda Kisumu, nikaenda Kisii, nimeenda Lamu, sasa nimeleta. Yeah.
Kwa hivyo uko na mambo mengi ya kutuambia leo.
Ukiniuliza huko ndakueleza. Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Bi Maliwaza, mbona unamchekelea Pastor Steve?
Naam, sijamchekelea. Amekuja najua tatia joto leo.
Ulimuuliza amekuletea nini, akakuuliza unataka nini?
Ngamwambia nataka ndege, akaniuliza
Na hata nimepata mali ndege iko, nimekumbuka. Kuna pale Wilson Airport.
Zile zenye hazifanyi kazi?
Hiyo tutaangalia gari, tutaenda kuchukua, halafu tupaki kwa mama kwa mlango.
please, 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 nataka yenye kufanya kazi kama
Yeah.
Ya kwenda juu. Niliona kijana mwingine Msomalia anatengeneza. Hiyo si shida. Si shida.
Mimi nilikuwa nadhani mimi ndio wa bei kali ati nataka farasi. Kumbe kuna wa ndege. Abdalla Mambo amefika bei ya ndege?
Mama amefika bei ya ndege.
nimefika.
Ako bei ya ndege.
Mashallah, shukran.
Yeah.
Sawa sawa, anza kutafuta tafuta.
Naendea. Tukitoka hapa tu hivi sasa, nampeleka hapo airport.
Achague.
Achakue.
Abdalla Mambo, hujambo?
Naam. I say nashukuru Mungu. Mzima, lakini mimi naye nina shida na wewe.
Mimi mzima. Mimi na shida gani?
Tena mimi sifurahii hata kidogo. Tulielewana na wewe kwamba uwe mhadhiri wangu upande wa lugha ya Kiingereza. Ukasema kwamba ndani ya mwezi mmoja atakuwa nimejua, kwa sababu unajua hasidi wangu mkubwa ni Okinyi.
Okay.
Okinyi kila mara mimi ananihangaisha na Kiingereza vingi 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 tu.
Okinyi ndiye anakuhangaisha hapa.
You man, you man, you man, you man, you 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 you. Sasa mimi jamani.
Lakini naye Abdalla, usiniaibishe.
Naam. Sija kuaibisha, nasema kweli, mficha uchi azai.
Kizungu si chetu, ni cha kuiga. Wewe shida wewe ukisema kizungu kaza ulimi, hata huyo Kishi ukaza ulimi. Ukimwambia you nakwambia yeah, yes I know, but it's good.
Unajua Kisungu iko kwa Wajaluo.
Najaribu.
Luo speak English. Kizaa mtoto na Mjaluo unasikia akiwa mtoto mdogo anasema mom, I need to go out.
Ai. Ai.
Na kuchukua mtoto wa Mluo mwambie kwenye kutia.
Lakini sasa ujanja, we ambia Okinyi utamfunza Kiswahili ndiye aanze kusema mambo ya sija sija sijui hatujasija, alafu sasa yeye atakufunza nini Kiingereza.
Sasa ubaya ukimwambia Kiswahili changu kwake na kwamba ni kama uchawi.
Utakuwa
Anatafuta kamusi.
Ay, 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 ay. My friend, speak. Sasa
hapo basi kuna tatizo.
tatizo. Tatizo.
Akisema my friend, wewe nawe kwenu nilalia sikio, ambia rafiki. Mpelekane.
Mama, unajua kiburi alionacho huyo?
Nani?
Oh, Kish.
Mtoto mzuri wewe tu namdharau.
Ai.
Wewe ongea naye vizuri, akufunze Kiingereza, wewe mfunze Kiswahili.
Sasa ni
Msaidiane.
haya, hapo umeniweza.
Na Nancy naona
Anakwepa kazi yake. Mimi si mjinga, wewe ngoja tu.
Mimi nitakuitisha pesa, hiyo ndio shida.
Ya farasi.
Yenye itatosha farasi. Nimeanza kuchanga pesa za leo nimeanza kuchanga pesa ya farasi na pesa ya project ingine mama amenipatia leo.
Sisi tutamchangia Okinyo.
Sasa niko na project mbili.
Ya ndege.
Mama umefanya vizuri.
Hiyo hata hatuwezi kukuambia pasta.
Mama, hiyo ni huduma, umefanya kazi kubwa.
Kweli ya nini?
Vile mumwongelesha, alhamdulillah.
Ukizeeka ndio vitoto hivyo unaambia huyu angenikuta wakati wangu ningetandika. Ya nini?
Kweli.
Una deal nao siku ile nyote mko chuma, mnapelekana mbio zote zile wataka.
Wacha tutafute pesa. Tuone pesa, tuone kama pia tutapewa nyumba ya bure, ya affordable, si bure, affordable housing.
Si bure. Mimi kwa dhani ni bure.
Si bure, si bure.
Sasa wewe Nancy na wewe ule defender
Kwanza juzi watu wamepigwa sijui 8-0.
Wewe umenikumbusha bana. Ada.
wajua, ngoja nikwambie Nancy, kila leo hauwezi kuwa namba moja. Ndio unaambiwa ile namba moja inakaa ni ya kila mtu.
Ni ukweli.
Manake huwezi kuwa kila leo namba moja, we si bora, bora ni Mungu peke yake na ndio yuko namba moja.
Ni ukweli.
Kwa hivyo kupigwa mabao 8, labda kulikuwa na itilafu fulani katikati, ama walikuwa wanataka kuchukua wastadi wapate mafunzo kutokana na vile wao wanasakata.
Kwa tunasherehekea.
Naam.
Lakini sasa watu wakaleta, oh, kulikuwa
Watu wakawalemea hapa.
oh, wangeambiwa wataoa wa Senegali wangeshinda. Hakuna hiyo.
Lakini nimekuja kugundua Wakenya hawana huruma sana.
Walikuwa
Hivi.
Mkenya atakufurahia leo, kesho ukifanya makosa tu kidogo ushakuwa adui yake.
Ni binadamu, sio Wakenya peke yao.
ni kweli, wacha Wakenya hata waume wenye kutuoa, kama hii mada vile inavyokwenda, unafanya naye rafiki alafu baadaye mnaoana kwa huo rafiki vile umewaleta pamoja, dakika 5 anakutangaza huko alininunua na unashangaa nakwambia alinunua ni watu kama limbukeni, oh alinipa.
Naam.
Na wewe hangalii, wewe labda iko kitu pia wewe ndio kutoa ile hela yako kuja kwake, ulitoa kwa sababu ya nini?
Naam.
Unaona, wanaume upotea hapo, na alafu ukimwachilia siku ingine anajutia.
Ni ukweli.
Unaona, anajutia. Sio kununua, kwa sababu siku hizi mambo yameendelea, si kama zamani. Ukiwa na pasta utamng'ang'ania nini? Bora siku hizi uwe na stima zinauzwa madukani.
Mama.
Pasta zinauzwa madukani, au sio?
Nakuja tu. Nakuja.
Kwa hivyo watu hawahitaji waume.
Si lazima.
Mtazamaji, tuingie moja kwa moja kwenye mada yetu ambapo tulikuwa tunauliza mapenzi na urafiki, je, yanaweza kwenda pamoja? Na leo nataka nianze na Abdalla Mambo.
Naam.
Watu wakiwa kwenye mapenzi ama kwenye ndoa, kwenye uhusiano wote, ni lazima kukuwe na urafiki ama urafiki unaweza kusurvive mahali kuna mapenzi?
Ndio. Ndio. Sasa naomba pia mimi nikuulize, umeniuliza. Yangu naye ni swali nyeri nyeri. Hivi kinyume cha rafiki adui. Kinyume cha rafiki ni adui.
Adui.
Ni ukweli.
Mpenzi wako unaanza kumtongoza na anakuwa mpenzi. Huyo sio mke. Ukivuka wakati muona kwamba amekufurahisha, vijana wa mtaa wanasema huyu anafika mboga.
Ametosha mboga.
Ametosha mboga huyu. Unamchukua unamweka kwa nyumba, anakuwa mke.
Naam.
Akishakuwa mke, hakuna tofauti kati ya rafiki na mke.
Ah.
Mkeo, mmeo anafaa awe rafiki, ndugu yako, kipenzi chako, kila kitu chako. Hapo kwa ndoa ndio urafiki inakuwa ya kwamba huyu jamani, hadi kwa Kiingereza kuna wengine wanasema kwamba my best friend. Unaona, Ukinya najua vizuri sana hiyo, my best friend.
Yeah, best friend.
Unaona, huyu ni rafiki yako, mkeo ni rafiki yako.
Naam.
Manake kila kitu nafaa umwambie, siri zako za ndani nafaa umwambie ya kwamba mke wangu mimi najua jamani, Mungu amenijalia hii hati miliki ya shamba ni ya kwako, weka mama.
Naam.
Hauwezi ukapatia adui yako hati miliki, unapatia rafiki yako. Huyo kwanza alikuwa rafiki kabla umuoe, alikuwa rafiki, ndiposa ukaona kwamba huyu roho yangu imegonga, jamani, naishi naye kufa kupona. Wakati ambapo Ameingia kwa nyumba, mnakuwa kama ulimi na mate, mnapendana mthili ya ulimi na mate, hamwachani, hamtengani, mko kitu kimoja. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema ya kwamba hesabu yake sio watu wawili wanaishi kwa ile nyumba, ni mtu mmoja ndiye anaishi kwa ile nyumba. Ukienda unasema kwamba Mungu, mtu mmoja vipi na hapa naona watu wawili? Hao sio watu wawili. Nancy, ukiwa mke ambaye unampenda, inafika mahali mtu akikutana naye anasema kwamba nimeona ndugu yako, nimeona dadako.
Aha, aha.
Na ikiwa hakuna urafiki kati yenu, hata kutembea unapata kwamba bwana ako kaskazini, wewe uko kusini. Wewe unajaribu kumfikia, umevaa high heels. Umfikie, umfikii. Umfikii kwa sababu hataki kwamba kutembea na wewe, labda anaona kwamba jamani, huyu sio kiwango changu, huyu hajui Kiingereza kama Abdullah. Unaona vile ukija saa zingine ananikwepa. Unaona mambo kama haya. Sasa inatakana mnaenda sako kwa bako kwa kila kitu. Mtu akiwaona sema kwamba ai, na mnapendana. Unasikia kitu mtu anasema mkiingia hata katika kununua vitu katika duka ya jumla, anasema kwamba jamani wanapendana. Maana unasema mama shika hapa, mimi nishike kule. Na hiyo mapenzi hufika mahali, hiyo urafiki inaenda saa zingine inakatika. Na ikikatika urafiki umekatika, ni unaona sasa mkiangalia na hivi ni kama nyati anaangalia binadamu, utakumtafuna kwa sababu ile urafiki uliisha.
Kwa hivyo urafiki ukiisha, mapenzi pia yanaisha.
Definitely urafiki kisha mapenzi inaisha. Hauna haja kumpigia simu. Wewe umeenda kazini asubuhi, umemwacha mkeo, hujampigia simu, yeye hajakupigia simu, hujamjulia hali, hujui amekula. Wewe unasema kwamba nampigia simu tulishinda na yeye. Ukimpigia simu asubuhi akikuuliza unasema kwamba nampigia simu na nilimjulia hali asubuhi. Kwani nampigia simu kitu gani? Ushaona? Sasa haitakikani urafiki inaandamana sako kwa bako na ndoa. Ndio hapo mtu akija kukuomba kitu anasema kwamba mimi nitamwomba huyu, wacha nitafute mkewe.
Aha.
Maanake huyu akisema itatoka. Kwa mfano mimi pastor rafiki yangu, ushaona, wakati tumekaa chini akiniambia kitu kwamba Abdalla, hiyo usifanye, mimi tafikiria mara mbili kwa sababu ni rafiki yangu. Lakini kama sio rafiki yangu, hata akiniambia nini simsikii, hata ataanzaje? Unasikia mtu anakuambia wewe unaniambia kama nani?
Lakini unajua kwa ndoa kuna wanasema kuna kichwa cha nyumba ambaye ni mme na kuna mke ambaye sasa ni msaidizi.
Ndio shingo.
So mkiunda urafiki huoni kama ile heshima kidogo itapotea potea kwa sababu mtakuwa tu kawaida. Kama vile unacheka tu na rafiki yako kawaida, heshima si sana, si kubwa sana.
Kuna urafiki, huyu ni rafiki yangu, hata rafiki ya mdosi, unafanya kazi ni mdosi rafiki yangu, lakini unajua kuna mahali huwezi kanyaga, maanake sitaki nizoeane naye sana, ni rafiki, sitaki nizoeane naye sana kwa sababu ni mdosi, atanijua.
Naam, naam.
Unaona? Atajua mimi zile weakness zangu, nitanipiga kiboko.
Naam.
Mmeo vile vile rafiki yako. Urafiki inafanya kwamba mnakuwa kitu kimoja, damu inakuwa moja. Lakini sasa sio kwamba ni rafiki yako ambapo sasa unamchukua kama mtoto wa nje, unamchukua kama mtu wa nje, unamchukua kama taxi driver wako. Huyu ni rafiki mme wangu ambaye najua kwamba kuna vitu zingine zikinikumba siwezi nikaambia mtu. Ndio maana yake unaona Mungu alisema kwamba watu wakuje pamoja waishi kama kitu kimoja, kwa sababu mtoto wa kike kuna vitu kimkumba hawezi akaambia baba yake, hawezi akaambia mama yake, hawezi akaambia ndugu yake, atakuja kuambia wewe. Maana yake sasa anakutegemea wewe. Unakuja kupata kwamba ndio maana yake unapata kwamba mtoto wa kike wakati anataka kuachika analia sana, maana yake alishakuzoea. Sasa anaona kwamba nikimwacha huyu nishamzoea.
Analilia vitu zako, alii kwa sababu mnaachana.
Mama yangu, pastor, pastor,
Pasta hapana.
Analia kwa
pastor,
Alilii urafiki.
sababu alilii urafiki, analilia
pastor, pastor, pastor,
Pasta
achievement.
pastor, pastor.
hapana. Sasa huko ulikwenda kutembea pasta, umepotea.
Analilia ndege. Analilia ndege na farasi.
Unajua, acha nikonge kidogo. Asante. Unajua watu wanavyopendana na watu wafanye uamuzi.
Naam.
Kwanza rafiki ni mtu wa maana sana.
Naam.
Ndoa na urafiki. Kama kwenye ndoa hakuna urafiki, hata wimbo nanyunyizia maji Bwana hamuna.
Naam. Hiyo.
Namba 2, kama si rafiki mwezi mkaishi pamoja. Wewe huwezi lala na adui kwa nyumba moja, hauwezi.
Ni ukweli.
So kwenye life hii tuko nayo ya mume na mke, lazima kuwepo urafiki, hata iwe namna gani. That's why unapata ukimuuliza mama hapa, rafiki wake wa kwanza ule hawakukosana na yeye baada anamjua.
Ni ukweli.
Ukiuliza huyu rafiki wake wa kwanza, yule wa kukosana bado wanaongea.
Baba nitalala nje baba, useme sana.
Mimi rafiki yangu ule wa kwanza wakiniuliza ninamjua. Wakiuliza rafiki wako wa kwanza unamjua, hamukuachana kwa ubaya. Sometimes unaweza muona Facebook, YouTube, TikTok, unamwambia hi, anakwambia hi tu. Kwa sababu
Huyo ni rafiki ambaye mlikuwa pia na mapenzi.
mlikuwa na mapenzi. Sasa hakukuwa na uzito wowote between yeye alienda na ukaenda, lakini ile heshima ikabaki hipo
Kwa hivyo unasema urafiki unasaidia wakati mnaachana kwa uzuri.
kwa uzuri. Yes.
Lakini kuachana, kuna kuachana mzuri kweli?
Yes.
Kweli iko
Yes. Mimi nimeshaona hata hivi sasa mimi mwenyewe ama yoyote anayetutazama, mtu yoyote ule ako na akili timamu anajua kusamea.
Ni ukweli.
Ukiona mtu hajui kusamea, hana upendo ndani mwake na hakuwa anakupenda. So katika mahusiano vile mumesema hapa, mata leo ni nzuri sana. Watu lazima wapendane. Huwezi ishi na mtu mpendi, hauwezi. Lakini kama watu wanapendana, kwanza wanaweza kusameana haraka. Kama kuna upendo ndani yenu, watu kusameana ni haraka. Si mimi nimeshakosana na huyu na sababu ananipenda, ananitaka pasteri, alinisamea kwa sababu ananipenda. Si umeelewa? So kwenye ndoa ama kwenye mahusiano kusipokuwa na msamaha, hakuna mahali mnaweza enda.
Na msamaha inatokana tu kama nyinyi ni marafiki.
Ni marafiki.
Aha, wacha tukuje kwa mama kabla tuchukue maoni ya watu ambao tuliwahoji pale barabarani. Mama, mapenzi na urafiki je, yanaweza kwenda pamoja?
yanakwenda pamoja, lakini lazima tuangalie, kuna marafiki wanafiki na kuna rafiki wa dhati.
Ukweli?
Na wengi katika penzi unatakana uangalie, hili penzi langu huyu namchukua kama rafiki, atakuwa rafiki ama atakuwa rafiki kigeugeu?
Ukweli.
Lakini katika mada zinapelekana na rafiki. Kwanza ukiongezea hisia, ukiweka na hisia, urafiki na penzi linapelekana. Alafu katika hiyo urafiki unaongezea imani, yani kuwa mtu mwenye imani. Ndio ujue huu ni rafiki yangu ana imani kiasi gani kwangu, ndio nimkumbatie mpaka awe mume wangu ama awe mke wangu.
Naam.
Sio anakuwa rafiki yako. Ndio nikakwambia kuna rafiki mara mbili, unamchukua ati kwa sababu nyinyi ni rafiki na mmeishi naye kwa muda na hamjakwaruzana ama hamjagombana, alafu wewe unamkaribisha kindoa na kumbe uko umemwelewa kabisa.
Naam.
Kuna rafiki unaweza tembea naye awe mchawi akurudie wewe mwenyewe.
Naam.
Kuna rafiki unaweza kuwa naye, huyu rafiki unaweza kuwa naye wa mwenye wivu.
Oh.
Unaangalia kwenye ndoa ataleta wivu. Unajua hata wewe mwenyewe ukiwa ndani ya ndoa unaweza kuwa una mke wako lakini ana wivu na wewe.
Na kweli?
Ana wivu na wewe, anaona wewe una maisha bora na wewe kwenyu wewe bado ulitoka bora. Anaona kwa nini wewe umetoka kwenye maisha bora na familia bora, na mimi ni rafiki yako, umeona tumetoka kwetu kwa uchochole, bado wewe haunibebi nifikie kiwango kile wewe uko nacho.
Naam.
Kwa hivyo tuangalie urafiki ni urafiki aina gani. Alafu kuna rafiki pia ule ambapo ukimleta kwenye mahusiano ya, kwa sababu yanavutwa na mapenzi, ni rafiki atakuwa msiri wangu, ni rafiki atanilea, ni rafiki atabeba majukumu ya familia yangu, ama ni rafiki wa kunianika nje.
Naam.
Manake unaweza mleta rafiki umemwoa, kila leo anakutangaza nje, oh, kama si mimi, kama si mimi angekuwa hapa, kama si angekuwa amenona, mnamuona hivi ni mimi, na wanajidai wao ni matajiri na bado umemuoa
Angekuwa hapa, angekuwa amenona. Naam.
Mama, nyota inaangaza ndani mwako.
Amen.
Nyota inaangaza. Mambo haya
Lakini ni ukweli mama, siku hizi ndoa nyingi hata zinavunjika tu kwa sababu ya hii mambo ya kusema mtu anatoa mambo kwa kwenu kwa ndoa anayapeleka huko nje.
kwake ndani ya nyumba anapeleka nje.
Sasa unashindwa huyu mtu kweli alikuwa rafiki yangu?
Alikuwa rafiki kiasi gani?
Ni nani utoa nje?
unajua mama ameongea
Ni nani utoa nje?
Hata
kitu hapa.
Kwanza wanaume
wanaume, Abdalla,
Hata wanaume, yes, hata wanaume.
hata wanaume anakuambia kwanza ngoja ifike hapa pahali ya uzai.
wasengenyaji siku hizi sana.
Hey.
Akifika okinyope watatu, lakini wewe una watoto smart wanakufanana. Mimi huyu jinga nilileta ndani ya nyumba ni wa nini?
Kazi ni kukula tu.
Leo ndamtupa.
Anasema kazi ni kukula chakula.
Wanaume pia wanavunja nyumba zao pia. Wamerudi kutuunga mkono sisi wa mama, kwa sababu wanaume hawaangalii ni rafiki gani bora nitamleta kwenye uhusiano wangu wa mapenzi.
Lakini mama, hapo nataka niongeze kidogo, maana kuna kitu umeongea na ule mtazamaji ameona kweli nyota yako leo inaangaza, kwa sababu kuna kitu umeongea ukasema hapo, sisi marafiki wakijua udhaifu wako na wanajua mambo yako watayabeba, na yale maneno baadhi ndio yanakula ndoa zetu.
Kila siku inaangaza, alhamdulillah, mashallah.
Hayo maneno baadhi ndio yanafanya tunakosa mbele wala nyuma, sababu nilikuamini kama rafiki vile mama amesema, lakini haukuwa rafiki wa kweli. Si umeelewa? Haukuwa rafiki wa kweli.
Kweli.
So mama, vile umesema hapo,
Lakini unajua pia marafiki zako hawawezi jua mambo ya ndoa yako kama sio wewe umekuja kuambia.
Na tena licha hivyo Nancy, sasa huu rafiki wa ndoa kulingana na mada umemleta kwako wewe, unapata ati mume wako aliuliwa. Ni hiyo yote urafiki ambao wa unafiki.
aha,
Huu si uko urafiki uwe dhati mpaka kuwe na ndoa.
kweli
Aha.
Unaona umemleta kwenye ndoa huu na kumbe ni wa kukumaliza.
amekuja
Sawa,
Amekuja.
kucollect.
kidogo kidogo tu tuchukue maoni ambayo tuliweza kuwauliza watazamaji wetu pale barabarani na wakatupa maoni yao kuhusiana na mada hii yetu ya leo ya ambapo tulikuwa tunauliza mapenzi na urafiki, je, yanaweza kwenda pamoja? Na mtazamaji pia baadaye kidogo tutaweza kuungana naye Rashid Mwamkondo pia aweze kuchangia mada yetu ya leo kwa njia ya simu. Lakini sasa tupate maoni ya Wakenya pale barabarani.
Je, mapenzi na urafiki vinaweza kwenda pamoja?
Kwa maoni yangu, mapenzi na urafiki ni jambo zuri kwa sababu huwa ni vizuri watu wakiwa wamejuana kwa muda fulani, ili wakiingia kwa mahusiano hawatakuwa kama ni strangers. Kwa hivyo itakuwa ni faida kwao, other than uanze mahusiano na mtu ambaye haujamjua, alafu hapo baadaye pengine ushangae ni serial killer.
Na maoni yangu, mapenzi na urafiki naweza sema haiwezi kwenda pamoja when it comes to tuseme like a friend group, mlikuwa na marafiki pamoja, kuna hiyo respect na privacy, kuna vile inapotea. Unacheki juu hiyo kuzoeana sana, na mkikuja kwa gathering, kuna vile vile alikuwa amekubeba kaa rafiki, hata kubeba hivyo, hata kubeba like right now mko kwa relationship, hata kubeba I think lesser.
Ndio, na support mapenzi na urafiki zinaweza enda pamoja juu kama unataka kuingia kwa relationship na best yako and your friends before, kuna ile comfortability, uko comfortable kumwongelesha, kumwambia kama tuseme kitu ilikuwa amefanya kitu mbaya, unaweza mwambia comfortably juu mshazoeana.
Kwa maoni yangu naona mapenzi na urafiki zinaweza endana pamoja juu ukidate rafiki yako ushamjua for quite some time na ushamuelewa, so you know the things that they like and the things that they dislike, so itakuwa much easier kurelate na yeye kuliko mtu stranger mwenye mpatana all of a sudden. So yeah, I support kudate like rafiki yako inaweza work.
Sidhani kama urafiki na mahusiano inaenda pamoja. Reason being, ukidate rafiki yako, mkikosana, hamwezi rudiana juu utakuwa like ushajua siri zake, ushajua mabaya yake, mazuri yake. So hata mkikosana, ile hata mkirudiana itakuwa genuine. Na ya pili ni ile respect yenye mlikuwa mnapeana before kama marafiki, ita time mna date itakuwa.
Changamoto moja inaweza tokea mkidate na rafiki yako ni kuna ile mazoeano, mmezoeana sana, so unaweza kuwa unataka kupasa serious decision about your life, but hata ichukulia on a light note, hata ichukulia na ile seriousness ina deserve. Na pia mkikorofishana inaweza haribu ile uhusiano, mwezi rudi back venye mlikuwa kama friends.
Okay, wakati ambapo pia watu ambao ni marafiki wameingia kwa mahusiano, wanaweza kuwa pia wanapatwa na changamoto ya familiarity, ambapo kule kujuana zaidi inawafanya hao ambao walikuwa marafiki wakaingia kuwa wanandoa wa overlook Shida za mwenzake, kwa sababu unajua kule kuzoeana, mtu anaweza ona umemwambia jambo ambalo ni la dharura ama very serious, lakini akalichukulia pengine kama mzaha ama pia akaliona kwa sahihi halihitajiki kusuluhishwa.
Faida ziko nyingi juu kama umeingia kwa relationship na beshte yako, like mnajuanga boundaries za kila mtu, so itakuwa easier kumanage through kwa hiyo relationship yako juu unajua hizi ni boundaries zake sifai kupita, pia anajua hizi ni boundaries zangu sifai kupita.
Je, wewe unaamini mapenzi na urafiki vinaweza kwenda pamoja? Tafakari kisha utuambie mtazamo wako kwa kupiga simu au kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 0716103301. Mimi ni Lucy Irungu.
Na basi mtazamaji, baada ya maoni yenu hapo, naye Lucy Irungu, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa na mada ya leo ambapo tulikuwa tunakuuliza ikiwa mapenzi na urafiki yanaendanisha kwenye uhusiano. Usiende mbali. Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha na sehemu ni mduara wa Maliwaza ambapo tunazungumzia je, mapenzi na urafiki yanaweza kuenda pamoja? Na hapo awali mliweza kuona maoni ya Wakenya pale barabarani wakisema umuhimu wa mapenzi kwenye uhusiano, na kuna mtazamaji mmoja hapo ambaye alisema kuwa kukuwa na urafiki katika mapenzi unakosesha heshima, kama nilivyouliza hapo awali. Yaani unaona tu huyu mtu tumezoeana, so hata nikimuuliza kitu ama kama tunapaswa kufanya kitu ambayo ni serious, nitasema tu si lazima, kwa sababu huyu kawaida ni rafiki yangu. So nataka nirudi kwako tena Abdalla Mambo. Hii mambo ya kuwa na urafiki inaweza punguza heshima kwa kiwango fulani.
Naam. Wacha nikwambie kitu kimoja. Ndoa ni kitu ambacho ametengeneza Mungu.
Ukweli.
Naye mtoto wa kike ama mtoto wa kiume wakati ambapo hajaoa
Ndoa haijatengenezwa na Mungu.
Mungu ndiye aliunda ndoa.
Biblia inasema mwanamke atawaacha wazazi, wataenda kuwa mwili moja. Si Mungu amewatengenezea. Angekuwa ametengeneza, mimi ningeenda kuchukua mtoto wa mtu Karen, ningeenda kuchukua mtoto wa Obama Amerika, Wakinya angekuchukua hapa direct.
Ndoa, sikiza Pastor, ni taasisi ya Mwenyezi Mungu, sio yetu.
Aha.
Kuanzia zamani, kuanzia kwa Adam na Hawa. Sasa wakati ambapo mtoto wa kike amevunja ungo, akiekezewa mafunzo ya ndoa na mafunzo ya Mwenyezi Mungu kwa akili yake.
Naam.
Sasa akipata rafiki yake kisha baadaye itokee urafiki, manake Waswahili wanasema kwamba mzaha uzaa usaa. Sasa hapo katika ile mzaha ya kwamba rafiki, leo umekula nini nikuletee hii na nini, baadaye inakuwa usaa, wanaoana.
Aha.
Wakati sasa amejua ya kwamba huyu ni mme wangu, anajua sheria za mme ya kwamba huyu ni kichwa, alishafunzwa. Sasa anatoa mazoea.
Kidogo tu tumpate Collins. Collins, karibu kwenye mduara wa Maliwaza. Collins, kama unatupata,
Yes.
karibu kwenye mduara wa Maliwaza. Maoni yako ni gani?
Maono yangu ni hivi, kwa mapenzi au familia ni heri kuzingatia kitu, yani empathy
Aha.
ni chombo muhimu katika ndoa. Pia
Naam.
toa usipokuwa na usharti, toa kwa moyo, kwa upendo, saa yoyote. Mwisho, tatua tatizo yenu kwa utaratibu, kwa kunyenyekea na kuzingatia mahusiano ya hali ya juu, yaani understanding module. Na mwisho tena, ndoa yenu inaweza kunawiri kwa hali kuzingatia hayo yote.
Aha.
Thank you.
Asante sana Collins. Collins anasema muweze kuwa mnaelewana pale katika ndoa, na labda hiyo inakuja tu baada ya kuwa na urafiki. Na kidogo tena tumpate Rashid kabla Abdalla aendelee na point yake.
Urafiki lazima
Rashid, mwelekezi, ni kama tumempoteza Rashid tena. Haya, ehe. Abdalla Mambo.
Sasa ndio maana yake unaona kwamba Huyo mtoto wa kike akifunzwa kuhusu ndoa na aekezewe hiyo akili na mafunzo bora, definitely akimpata huyo jamaa atakuwa kwamba huyu alikuwa kwanza ni bahati sana ameolewa na mtu ambaye alikuwa rafiki yake.
Naam. Lakini unajua wakati wasichana wanafunzwa kuhusu ndoa, huwa tunaambiwa huyu ni mume wako, enda umheshimu. Huwa hatuambiwi huyu ni rafiki yako.
Sasa hapo hajafunzwa, hapo ameelezwa huyu ni mume wako. Kuna tofauti kati ya kufunza mtu na kumweleza mtu.
Kwa hivyo
Lakini mjomba, kuna watu wengine hata akifundishwa kwa wazazi, akitoka kwa wazazi atakutana na watu wa nje. Ile experience yako nayo kwa wazazi, sile atakuwa nayo experience kwa ndoa.
Sasa ndio
lakini ndio maana nakwambia labda inakuwa vigumu, sijui kama ni sisi wa Afrika, wakati ambapo mwanamke msichana anaenda kuolewa, inapata kuwa ni vigumu kuunda urafiki na mme, kwa sababu wakati wewe umeambiwa huyu ni mume wako, huwa wanamfanya anakaa ni kama huyu mume wako ni mfalme, sasa wewe ni mdogo. Sasa unajua kuunda urafiki na mtu ambaye mko kwa different levels ni ngumu.
Nancy, kuna vitu viwili, kuna kuheshimu mtu na kuogopa mtu.
Sasa tunawekewa uoga.
Sasa ukiogopa mtu hapo hakuna urafiki. Hauwezi kuwa na rafiki na mtu ambaye unamuogopa. Lazima uwe na urafiki na mtu ambaye unamheshimu, maanake yeye pia anafaa kuheshimu, mnaheshimiana.
Na si ndio maana kwa hivyo ni ngumu kukuwa na urafiki. Sawa, acha tumpate kwanza Rashid. Rashid Mamkondo.
Nancy Onyancha, habari ya good morning.
Mzuri ya good morning.
Uko fiti?
Tuko salama sana.
Bana, majukumu yameniandama bana, pande nyingine bana, nikasema leo acha niingie missing kidogo,
Aha.
lakini nawapata vizuri sana. Lakini wacha nichangie kwenye uno mjadala Nancy, wacha tu tuambiane ukweli Nancy.
Naam.
Unajua, ili uwe na mke mzuri, muelewane vizuri, lazima kwanza kuwe na urafiki, kwa sababu Nancy, hata wewe mtu akianza kukukatia, akianza kukutongoza, lazima aje na sura ya urafiki, sawa?
Ukweli.
Nikija na sura ya fisi, nikija na sura ya nyati, moja kwa moja utanisukuma, utasema huyu ni mnyama. Lazima nije na sura ya urafiki. Na urafiki ni nini Nancy? Ni pale ambapo nakuonyesha upendo wa dhati na kusaidia, na nikimaanisha kusaidia, na kusaidia labda kufikiria na vile vile pia kukusaidia kuendeleza maisha yako. Yaani kuna ule ukaribu fulani wangu na wako. So tulilete katika swala zima la mapenzi kwamba ili ndoa yako iweze kufaulu, mume wako lazima awe rafiki yako wa kwanza na mke wako lazima awe rafiki yako wa kwanza, kwa sababu Nancy, tunapoweka urafiki inakuwa rahisi kuweza kufunguliana mambo chungu nzima.
Naam.
Lakini leo hii Nancy, ni jambo la kustaajabisha ukiwa na wenzako hapo Abdallah na mama na pasta, alafu naona leo Abdallah na mama wamematch, sijui anaenda wapi, lakini tuache hayo, ni ya siku nyingine.
Ni kama wana shughuli.
Ukija na urafiki vizuri inakuwa rahisi kwa wewe kuweza kumwambia mke wako ABCD. Lakini ukiangalia ndoa nyingi za leo Nancy, amini usiamini, bibi anamuogopa bwana, bwana anamuogopa bibi.
Naam.
Kwa sababu gani? Hakuna ule ukaribu ndani yao. Ule ukaribu ndo huu tunaouita urafiki, Onyancha, sawa sawa. Sasa tuwafundishe pia wale wengine ambao wajui mke wako ni rafiki yako. Mimi niliona watu wengine, watu wasema oh, your husband is not your friend, is your husband. Lakini si mbaya mume wako kuwa rafiki, kwa sababu akiwa rafiki hata unaweza kuwa Nancy, kuna mahali wawashwa waogopa kujikuna, lakini kwa vile mke wako ni rafiki yako ama mume wako ni rafiki yako, ukamkiss tu, akajua yeye kumbe Nancy hapa mgongoni anahitaji kukunwa, hafiki. Lakini niambie, kama sio rafiki yako utaanza wapi Nancy? Utakuwa unaanza kumuogopa, sijui hivi na vile. Kwa hiyo mimi kauli yangu itasalia pale pale, Onyancha na jopo zima la mduara wa Maliwaza. Ni vizuri mume wako mfanye rafiki, itakuwa wepesi kwako kumfungukia, na wewe pia kama ni mume, mke wako mfanye rafiki. Lakini leo hii mke wako unamfanya adui, lakini wasichana wa nje nje kule umewapatia kipaumbele, unawafanya ni marafiki kupindukia. Hii Nancy haiwezi make.
Amina.
Umesema haiwezi work.
Haiwezi make.
Asante, asante sana Mamkondo. Amenichekesha hapo akisema kuwa wewe hukui rafiki ya mke wako lakini una marafiki wengi huko wa kike.
Ni kweli hiyo ni unafiki.
Kabla tukuja kwa hiyo hoja ya marafiki wa kike na ningependa kusikia sana maoni ya pasta. Kuna huo uoga, kabla tuende kwa mama tena, kuna huo uoga ambao wasichana wanao, kwa sababu pia wanaume, sijui kama tu ni wanaume wa Kiafrika sana sana, kuna uoga pia hao wanaweka kwenye ndoa mpaka hata kukua rafiki yake tu inakuwa ngumu.
Na Nancy, tukiangalia zamani katika enzi za kina babu zetu, Wasichana walikuwa wanaambiwa ya kwamba huwezi ukakaa hata mahali kuna wanaume, ukae ukijua hivyo. Hauwezi hata ukaongea mahali wanaume wanaongea, wewe ni nani?
Ukweli.
Isitoshe, ikiwa haujaolewa hauwezi ukawa ukiolewa ukaachika, hauwezi uwezi ukatembea na wale wasichana ambao wako pale, maana utawaharibu.
Ambao ni ukweli.
Unaona? Sasa unakuja kupata ya kwamba hapo ilikuwa inabidi usiwe na urafiki na mmeo, bali umwabudu mmeo.
Basi.
Sijui unanipata?
Kwa sababu yeye ni
Yeye ndio kusema wanipata. Lakini kulingana na tafsiri nzuri, ukija katika hata Biblia, ukija katika mafundisho ya dini, lazima muwe marafiki, kwa sababu Mungu alimuumba mtoto wa kike kutoka katika mbavu la mwanamume.
Naam.
Kwa hiyo lazima muwe marafiki, ili huyu mtu ambapo akikuchuna anajichuna, akikutusi anajitusi.
Naam. Aha.
Unaona, itakuwa tayari wewe umefanya ule tafsiri ya Mwenyezi Mungu ile ya moja ongeza moja, si mbili bali ni moja.
Kwenye ndoa moja ni moja ni moja.
Ushaona? Ile urafiki ambaye haifai. Tuseme kwa mfano mimi nafanya biashara, wewe ni mfanyabiashara mwenzangu na hatujaoana, tuna mapenzi.
Aha.
Sasa nianze kukutongoza wewe na mimi nafanya biashara, imekunywa maji.
Hiyo hoja tutaizungumzia baadaye. Wacha nikuje kwa mama. Kuna katika mahusiano ama katika ndoa tunapata kuwa wake wengi kidogo. Kwanza tumsikie Robert. Robert kutoka Nyamira, karibu.
Jamani, hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo.
Leo naona mada mapenzi na urafiki.
Mhm.
Kwa kweli
Naam.
mapenzi bila urafiki hiyo ni uadui na mapenzi.
Mhm.
Kwa hivyo mapenzi na urafiki ni jambo muhimu sana.
Mhm.
Utapendaje adui jamani? Unapoanza kutongoza msichana, si uanze na urafiki mwanzo?
Mhm.
Alafu uangalie kwa makini urafiki usiende sana, maana urafiki ukienda sana atakuzoea hata kupenda tena. Lakini mkiingia kwenye ndoa, lazima au mkeo ama mumeo awe rafiki, maanake asipokuwa rafiki atakuwa adui, na akiwa adui hiyo ndoa itakuwa na shida.
Aha.
Kwa hivyo urafiki muhimu. Lakini pongezi sana kwa huyo mama, ameongea jambo la busara tena leo kwamba kuna marafiki wanafiki, yani wanafiki eh?
Naam. Mhm.
Sasa unaweza kuwa mwanamke ni rafiki, lakini rafiki mbaya. Inastahili awe rafiki mzuri. Na huyo Abdalla naye leo naye ameongea jambo la maana. Yeye ndiye alianza hii mada na kusema
Mhm.
sasa kinyume cha rafiki si ni adui, si Abdalla ameongea hivyo jamani. Kwa hivyo leo nimemnukuu, nasema kidogo amenifanya roho yangu imenyooka.
Asante, asante sana Robert. Lakini Robert amesema ati mtu akiwe mwanamke akuwe rafiki yako lakini asikuwe rafiki sana.
Kabla muoane,
Kwa nini mnaogopa kuwa marafiki sana?
hautamuoa, mtazoeana.
Sasa ona.
Na kuzoeana ni nini?
Mimi nakwambia wanaume wa Afrika hawezi kuwa rafiki ya mke wao. Hata
Na amekuja vizuri.
Wapo.
wanataka tu wa regulate.
Ye mwenyewe amejinyonga Abdalla.
Unajua shida ukiona mwanaume anaokopesha mwanamke, huyo ni mwanaume bwege, yaani mwanaume hajielewi. Huwezi kaa na mwanamke umpendi, na huwezi kaa na mtu hamuko marafiki.
Unaweza mpenda, wanasema tu nina, unajua pia wanaume pia huonesha mapenzi kwa njia tofauti.
Mimi Nancy, nitakurudisha nyumbani kwa mama yangu na baba yangu.
Mhm.
Baba yangu, mama yangu ako na 70 something na baba yangu ameaga na 90 something Lakini zile siku mimi niliona mama yangu na baba yangu walikuwa marafiki kabisa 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 kabisa.
Mhm. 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 Mhm.
Sometimes naona mama yangu anafanyia baba yangu utani, hata kama hatuko pale, unasikia.
Aha.
Siku moja nilikuwa nimekaa huko nikaona mama yangu anashika baba yangu masikio hivi, akamshika kwa uso hivi, akasema, sema mimi ni nani?
Mhm. Ala. Mhm.
Sema mimi ni nani? Baba yangu akapeleka mikono kupapasa papa, akasema wewe ni mtu fulani, kwa sababu alikuwa rafiki yake.
Mhm. Mhm.
Siku moja tulikuwa tumekaa nyumbani, tukakuwa tumekasirisha baba yangu sana, sisi wote.
Naam. Mhm.
Baba yangu akasema kwa hii boma rafiki yangu ndio atakula.
Hiyo siku kulichinjwa mbuzi na watu walikula wangapi?
Mhm.
Tukaanza kuingilia, oh mama, oh baba. Baba akatuambia hivyo, huyu ndio rafiki. Mnatoka hapa mnaniacha naye hapa.
Ni ukweli.
Mnaenda mnarudi mnaniacha naye hapa.
Mm.
Siwezi kachukua nyinyi wale watu wa kwenda na nikamwacha huyu.
Aha.
So urafiki mimi nasema hauwezi ukaishi na mtu si rafiki yako.
Sawa, nikuje kwako mama kuhusiana na suala la wanawake kuwa na ule uoga. Anaona kuwa mimi siwezi kuwa rafiki ya mume wangu kwa sababu nikikuwa rafiki yake labda nitaacha kumheshimu. Ama pia wanaume wanajiweka katika kiwango fulani, wanafanya kuwa urafiki katika ndoa inakuwa ni ngumu tu. Na unasikia vile Abdalla amesema wanaogopa kuwa rafiki yako sana kwa sababu mtazoeana. Yaani anataka tu mkuwe marafiki kidogo tu.
Hakuna, na hiyo ndio inaharibu. Unajua, ukijitolelea mtu awe rafiki yako utamjua.
Naam.
Hata hapa kazini unaona tunakuwa na uwazi kabisa juu kuna urafiki.
Naam.
Hakuna mtu ni boss, lakini urafiki wake anakuwa kiwango cha sisi wale ametusimamia kwa sababu ya urafiki.
Naam.
Hatuogopi. Kwa hivyo ikiwa Abdalla atasema, na tukiwa na shida ndio tunakuwa rahisi kujadiliana nao kutatua.
Naam.
Hauwezi kusema ati mtu akiwa rafiki sana baadaye itakosa.
Mm. Atakosa kukuheshimu.
Hapo ni wewe mwenyewe labda ukupeleka urafiki vile unatakikana. Juu urafiki unataka ukitembea nao unaangaliwa kiwango.
Mhm.
Nancy leo nikimwambia hivi atachukia, unamjua mapema.
Mhm. Naam.
Nikimwambia hivi atafurahia. Sasa kile anataka ndio unakuwa rafiki, unakiganga mpaka kinasimama, kinakuwa urafiki bora kwake.
Naam.
Kwa hivyo mapenzi ni lazima tuwe na hisia, kama vile mwanzo nilisema, rafiki, imani na kujuliana hali na upendo.
Naam.
Na urafiki sio peke yake kwa ndoa, yani kwa bibi na mume peke yake. Urafiki pia na nyinyi wenye ndoa, marafiki zenyu ni watu aina gani?
Kidogo tumchukue Vincent. Vincent kutoka Kitale, karibu.
Asante. Nilikuwa nataka nichangie mada nikisema kuna vitu mbili mumeweka pale, mapenzi na urafiki.
Aha. Aha.
Kwangu nilikuwa nasema hizi ni vitu tofauti. Urafiki kuna vile mnakutana na mnakuwa urafiki, na mapenzi kuna vile mtu amekupenda anakutafuta.
Mhm. Mhm. Naam.
Mapenzi inaweza kukuhangaisha ukakaa, sababu msichana ule umempenda, unahangaikia pale kwao kwa sababu mapenzi inakuhangaisha. Unakaa hadi usiku, umbu zinakuuma ukimtafuta, lakini urafiki huwezi hangaikia urafiki.
Mhm.
Hii ni vitu mbili tofauti, sababu yule rafiki kuna mambo mnaweza ongea naye, lakini kwa mapenzi kuna mambo tofauti.
Naam. Mhm.
Sasa mke wangu hawezi kuwa rafiki yangu. Mke wangu ni mke wangu tu, kwa sababu amewekwa kama mke wangu. Nikiongea na yeye, akiwa hata atakosea mtu nitamtetea. Rafiki yangu akikosea mtu naweza kosa kumtetea, nikaona huyu hai hapana, lakini mke wangu nitakuwa naona yeye ana kila haki, kila kitu anafanya kwangu mimi ni mzuri, lakini lazima niwe najua huyu ni mke wangu. Sasa tukisema yeye ni rafiki yangu, mi naona pale si sahihi, sababu mke wako atakuwaje rafiki tena? Manake rafiki mnaweza kosana anytime. Rafiki mkipoteleana hautashinda ukimtafuta. Mpenzi wako akipotea utamtafuta, utataka kuulizia alienda wapi, mpaka utahangaika, lakini huwezi hangaikia rafiki.
Aha. Asante.
Hiyo tu ndio niko nayo ya kusema, hizi ni vitu mbili tofauti.
Asante.
Ile shida mtu anapata kwa mapenzi na shida mtu anapata kwa urafiki ni vitu mbili tofauti.
Aha.
Mapenzi inafanya mtu anajitoa uhai. Huwezi jiua sababu ya rafiki yako,
Ukweli.
lakini utajiua sababu msichana amekukataa, sababu unasukumwa, uko na msukumo wa kimapenzi, sababu huyu mtu unampenda.
Mhm.
Rafiki huwezi penda rafiki kama mtu unapenda kimapenzi.
Mhm.
Asante.
Asante sana Vincent. Vincent anasema mapenzi na urafiki ni vitu mbili tofauti. Na anasema ukiwa rafiki ya mtu huwezi jitolea sana, lakini ukiwa na mapenzi ndio unajitolea.
Unajua watu tunasahau. Ni kweli Vile yeye amesema pia ni katika mwelekeo, lakini mwelekeo thabiti. Ukiwa na urafiki utamjua mtu vizuri, yani utamjua vile utambeba katika mapenzi yenyu, katika ndoa zenyu.
Naam.
Utajua huyu hapendi kelele, utajua huyu hapendi kuambiliwa kitu mbele ya watu wengi.
Naam.
Kwa hivyo rafiki inakuja katika mapenzi we ni kitu kimoja, kwa sababu tunakumbatiana, kupeana kama vile relay, vile vibao. Kuna mwanamke atakwambia saizi mume wangu ni saa yake ya kuja, na akinipata nje hata furahi, tutavunja urafiki, penzi yani litarudi chini. Kwa hivyo urafiki katika penzi ni bora tu uangalie ni urafiki aina gani. Kuna urafiki mwingine wa kumfanya mke ajione duni. Wewe unakuja ukiwa ndani ya nyumba, badala ya kuleta urafiki, wewe ukiingia tu unaleta kelele.
Wewe ni simba.
Ni kama vile unapolea mtoto wako, kama huwi rafiki yake atapotea.
Naam.
Anataka kila siku unamleta karibu kwa ule urafiki, munacheza, munakumbatiana, saa ingine mko ndani ya nyumba we na mume wako munacheza. Mnaleta ile urafiki kutoa majonzi katika roho zenyu, na hisia ya penzi linazidi kuwa ligumu pale, linakita, inakuwa ni penzi la dhati, si penzi hivi hivi. Mimi tu nilisema urafiki, angalia ni nani unafanya naye rafiki kabla, mjue mwelekeo, ujue nitaweza kumdhibiti yale anaotaka awe rafiki yangu. Hata si unaona sisi ukiwa hivi unasema siwezi kuwa rafiki ya Nancy. Nancy ana mambo sijui, Nancy mnamuona mara yeye anaenda klabu, anaenda wapi? Ni mfano huo, unasema Nancy hayuko hivyo.
Ya huwa siendi club.
Lakini mwingine unampata ni rafiki wa kutii. Rafiki badala ya muende akwambie oh, sijui leo twende tukalale wapi, akwambia hii wiki tupumzike, hebu tufikirie kitu kingine cha kufanya. Ni urafiki.
Aha.
Na hiyo ukiona ndio pia ndani ya nyumba kunataka mwelekeo kama huo, Nancy. Ukiwa rafiki ya mume wako ni rahisi kumwambia maneno wazi, manake mmezoeana, hamuna ile wewe ukimwona mume wako unaamka hata tayari umpigie suluti kwa kumwogopa.
Aha. Umeogopa?
Hakuna urafiki, hakuna hisia. Na penzi linataka hisia na urafiki na heshima. Kwa hivyo unapomjua, sisi hapa hata vile tuko tunajuana, unajua nikimtania pasta kiasi hata kasirika atacheka.
Naam.
Urafiki ninamwelewa hata kasirika. Na ukiwa na Abdalla unajua nikienda naye shida yangu nikimweleza Abdalla itoi nje, atakuwa rafiki. Licha mke ukimpa urafiki bora, urafiki wa kudumu, urafiki zaidi kabisa, ndio ndoa ile kuvunjika ni shida.
Yes.
Utaona hata akiachika utasikia ule mwanaume nilikuwa nampenda, alikuwa rafiki yangu, alikuwa mume wangu. Yani anaona ile urafiki ni vitendo vile mlikuwa mnafanya katika hiyo ndoa yake yenyu.
Aha. Kwa hivyo ni muhimu mkuwe marafiki kwanza kabla mkuwe na mapenzi.
Lakini unajua mapenzi hicho ni kitu kinakuja kutoka kwa Mungu, na urafiki ni kujifunza.
Ni ukweli.
Sasa huu urafiki tujifunze, ndio penzi lijilete.
Aha.
Na ndio likijileta tutakuwa na hisia, na hizi hisia zitanifanya nijue huu rafiki yangu, huu mume wangu hapendi kula kuchelewa, huu mume wangu hapendi kupigiwa kelele, huu mume wangu nikiwa na tatizo la kumwambia anatakana siku ile amekaa na tabasamu.
Ah. Na hiyo si ndio uoga? Kwa sababu kama mtu ni rafiki yangu si lazima nikuwe na masiku fulani ama masaa fulani ya kumwambia kitu chochote. Napaswa tu kuambia whether umefurahi ama hujafurahi, kama wewe ni rafiki yangu, nikuje tu nikuongeleshe wakati wowote.
Nancy, ukiwa na stress nikuletee stress nyingine, hatutaamua lolote.
Lakini kama mimi nyinyi ni marafiki, si nakuelewa tu.
Rafiki iko, lakini urafiki, angalia muda, ndio nakwambia umzoee huu rafiki. Unataka rafiki akiingia tu umemwelewa tayari. Leo huyu ana mudi nzuri, tukikaa chini nimwambie shida zangu, tutaeleana. Rafiki unataka, yani hii rafiki imesimamia kumwelewa mtu, kumjua uzuri undani wake kabisa.
Lakini kwa mfano kama unahisi huyu mtu kuna siku zenye labda kama Amepata stress kwa kazi.
Ehe.
Nishajua kama ako na stress kwa kazi, akikuja kwa nyumba siwezi muuliza kitu. Huyo ni rafiki kweli?
Sasa wewe ndio pale umliwaze, urudishe urafiki na umwambie
Hiyo ni mapenzi, hiyo sasa si urafiki.
ni kabla hujaleta mapenzi, mume wako akija amekasirika, huwezi mtafanya mapenzi gani? Hamtaelewana, haitakubali.
Na hapo pia kuna kitu inaitwa maumbile.
Ehe.
Mimi, pastor, mama tuko na maumbile tofauti. Kuna watu ni wasununu. Si hata kama si rafiki yako. Wasununu ni watu ambao anakasirika haraka kila mara. Pili ni wako na maneno chache. Hiyo ni maumbile. Mimi ni chiriku. Ushaona?
Naam.
Sasa kama mimi ni chiriku, akiona nimenyamaza mke wangu atajua kwamba kuna kitu nasumbua huyu.
Kuna kitu
Unaona?
Aha.
Ni maumbile. Ushaona? Kwa hiyo wakati ambapo ile urafiki wakati unafanya na mtu kabla kuoe, unamsoma, utajua kwamba huyu kimaumbile ako vipi.
anataka aje, nitampelekaje?
Nikitaka kumuuliza kitu nitampeleka vipi? Nitamuulizaje?
Na ndio maana nauliza kama ikifika hicho kiwango, hayo sasa ni mapenzi, hayo sio urafiki. Kwa sababu rafiki yako, mimi nikitaka kuja kuambia kitu saa hizi, mimi sitaki kujua ulilala wapi, kama umekuja hapa kama umekasirika. Mimi najua tu Abdalla ni rafiki yangu, so mimi nakuja tu naanza kukwambia.
Kwa hivyo hauna penzi, hauna penzi, una
Haunijali, haunijali. Na pili,
Si ni rafiki tu.
katika hiyo rafiki yako hakuna penzi.
Wacha kwanza, wacha kwanza.
haunijali. Na pili pia vile alivyosema huyu mjomba ambaye ametoka, rafiki na penzi ni vitu viwili tofauti.
Wacha tukwende mapumziko, wacha kidogo tuende mapumzikoni kwanza.
Rafiki ni huyu
Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali. Kumbuka mada ya leo tunazungumza kuhusiana na mapenzi na urafiki. Je, mapenzi na urafiki yanaendanisha pamoja katika ndoa ama uhusiano? Na kumbuka mtazamaji, waweza kutupigia simu hapa kwenye studio, nambari ni 0716 33 0716 10 3301, na tutaweza kuchukua simu yako hapa kwenye studio na tuweze kusikiza maoni yako. Tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali. Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza, na leo tunazungumzia swala la mapenzi yakiwa yanaendanisha na urafiki. Na Abdalla Mambo, kabla tuende mapumzikoni, ulikuwa unasema kuwa urafiki na mapenzi sio ni vitu viwili tofauti ama sio vitu viwili tofauti?
ni kuna tafsiri ya mpenzi na rafiki. Mapenzi ni ile tendo.
Aha.
Ushaona? Rafiki sasa ni huyu huyu pastor, wewe ni rafiki yangu.
Aha.
Mama wewe ni rafiki yangu. Nancy wewe ni rafiki yangu.
Naam.
Sasa ile tendo unamfanyia rafiki yako ndio penzi.
Naam. Ah.
Nimekununulia nguo, wewe ni mke wangu na kutunza, hiyo ni penzi.
Aha.
Sasa unaona, wewe mke wangu nakulipia kodi, nimekununulia nyumba, nimekununulia gari siku ya kuzaliwa kwako, hiyo ni penzi. Yesu alikufa kwa msalaba kwa sababu ya dhambi zetu, ni mapenzi.
Ni mapenzi. Naam.
Kama hangekuwa anatupenda hangekufa msalabani.
Naam.
Tiko ni pasta
Unaona?
Tudiko.
mdogo.
Yeah. Sasa hapo ni chief security officer
Kwa kanisa.
Hapana.
Kwa kanisa.
Wewe nakuweka kanisani.
kanisa yake.
Nakulete kanisani. Umeona upako imeanza kuingia.
Unaona? Sasa mapenzi ni tendo, rafiki ni ule mtu ambaye
Aha.
Utu.
unamfanyia tendo hicho cha urafiki. Kwa hiyo hauwezi ukakaa na mtu unampatia penzi na si rafiki yako. Lazima mkeo.
Lakini kuna watu ambao kwa mfano, hii ni mfano tu, kama watu ambao ni wale ambao wana pesa mingi, wanasema kuwa mimi na huwa inafanyika sana, unapata mwanaume anasema mimi nishakununulia gari, nimekununulia nyumba, nimekuweka maisha mazuri.
Naam. Ndio. Ndio.
Si lazima kila siku tukue na ati tunawasili.
Amesema vizuri.
So ni kama wanasema mimi nikisha kukupatia, kama vile umesema, nimesha kukupatia vitu vya maisha tu, nyumba, gari, nini, lakini si lazima tukue marafiki, we ni mke wangu tu.
Amesema vizuri mama, unafiki.
Unajua
Sasa ni unafiki inaingilia hapo.
Huo ni unafiki.
Hiyo sasa unafiki. Sasa ile tendo ambaye ni mapenzi uitoi. Na wewe umetamka kwa kinywa chako ya kwamba mimi rafiki yako, lakini haijatoka kwa roho yako.
kweli. Na tena kitu kingine nitaweka nguvu kidogo. Gari, nyumba, pesa haiwezi simamisha urafiki.
Urafiki.
Sahau hiyo kabisa.
Si ndio maana nasema wanaume wengi unapata anasema mimi nishakupatia hivi vitu, kwa hivyo nishakuonesha na kupenda, si lazima nikuwe rafiki yako.
Basi huyo si rafiki yako, si rafiki yako.
Hata huyo si mume.
Nyumba ati umenipatia pesa. Pesa huisha. Nyumba inaweza ikaanguka. Magonjwa inaweza aje ukauza hiyo nyumba.
Naam.
Urafiki wa kweli isikuunganishe ati nyumba na pesa. Pesa huisha.
Hizi vitu zingine zinaweza isha, lakini kama ni rafiki wa ukweli kwa mapenzi, hata mlala kwa kunia ako nawe.
Ako nawe.
Urafiki wa kweli ni urafiki kwa na mapenzi ndani.
Je, ni mapenzi ama ni urafiki?
Na mapenzi ndani yake.
Kuna mwanamke anaweza bwana yake alienda Amerika 5 years na hajawahi msaliti, sababu alikuwa na upendo
Aha.
Na urafiki
na urafiki.
Na urafiki.
Kuna mtu saa hii tunaongea hivi, mume wake labda amekuwa mgonjwa zaidi ya miaka 10.
na hisia zikaongezeka,
Naam.
Mama ndio breadwinner, mama ndiye analeta vyakula, mama ndiye analipa school fees ya watoto, lakini hajachukua huyo mwanaume akapeleka kwao, kwa sababu ndani mwake
Aha.
hakuna urafiki
urafiki na upendo iko. Lakini hizo vitu zote zikikosa mahali pale, atakubeba na kunia kwa mama yako na baba yako. Na ndio unaona kama mtu ana urafiki, umeshaona nasi mtu ameoa na anaacha huyo bibi hapo na anaenda kuoa, anaendelea na maisha.
Eh. Eh.
bila kukurudi nyuma.
Umeelewa? Ama wewe hujawahi ona mwanamke anaacha bwana kwa boma, mama anaenda out na gari yake na vitu zake na anaenda kabisa.
Mhm. Mm. Mm.
Ukimuuliza uko wapi, anakuuliza ni nini nilienda naye, nilienda naye nini?
Vitu gani?
Kwa sababu ndani mwao hamuna upendo, hakuna urafiki.
Hamna upendo.
Lakini wale watu wanapendana.
Mhm.
Nazi ule mtu wewe unapenda,
Inaanza kwa urafiki,
Mhm.
kuna mtu wewe unapenda hata hauna sawa.
Ah, sai sina.
Kufika jioni utapata.
Amen.
Kufika jioni nimeachilia unabii.
Nabii. Amen.
Sasa mjomba,
Mhm. Leo mnanionea sana mkiona
pole pole, mimi niko upande wako.
Tunakutakia, anakutakia mema.
kwa uzuri, kwa uzuri.
Kwa uzuri. Sasa nataka kuingiza hii point hapa. Mtu yule anapenda mtu mwingine, wewe unapenda mtu kabisa, ukimwona anakuja huko na kabisa moyo wako umeumia na utaki ajue, obvious utatoa machozi, urudishe ile sura.
Naam.
Baby karibu sana. Umeshindaje? Kwa sababu yule mtu unampenda, hautaki uone udhaifu wako.
Naam. Mhm.
Kuna wanaume wengine wanaweza toka kazini kimeumana, kimeumana, kimerambana. Akifika hivi yote anaiwacha huko, anaingia na ile upendo.
anaingia na
Mama anaweza kuwa labda amekosana bwana kabisa mpaka huko ndani vitu tumechacha, lakini mama akitoka kwa watoto hivi hataonyesha wale watoto kile kimekuwa huko,
Naam.
Vitu kumetendeka.
sababu kuna upendo ndani mwao na kuna hisia ya amani.
Aha. Mhm. Mhm.
Lakini kama hizo vitu hakuna katikati yako na bwana yako na bibi yako kwa hiyo nyumba, hata mkikombana kule, mtoto atajua, atajua.
Mhm.
Mama akipita,
Mhm. Anakasirika.
why? Kwa sababu huko ndani, ama baba hata wakimwekea chakula sitaki, mpaka watoto wajue, kwa sababu hakuna ile upendo huko huko ndani
Mm.
na wa urafiki.
umejengewa ya urafiki. Lakini wakiwa na urafiki, mimi siku moja nilishaona rafiki yangu na mjumba wake walikuwa wamekosana vibaya sana, vibaya sana.
Mhm.
Nikakuwa nasema nilikuwa nimesahau kitu yangu hapo, siku moja wacha nipitie hapa.
Naam.
Nikapata yule mama aliponiona akasema, mchungaji, Bwana asifiwe sana. Amen. Uko salama? Karibu sana. Akaenda akakopa maziwa. Lakini bwana ile saa anapita hivi, nikaona hapa ameumwa. Ameumwa hii nyama kabisa. Na naangalia mama pia hapa ameumwa.
Kidogo mchungaji tumpate Rashid. Rashid.
Nancy Onyancha,
Naam.
namuona mchungaji amepotea, lakini leo amekuja na anachunga kabisa kuchunga. Ni kweli Nancy, kabla kwenda mbele, labda nikubaliane na mchungaji amesema kwamba hisia za amani na upendo zinaweza kufanya mambo yakawa mazuri kiasi cha kwamba mpaka pale nyumbani kunaweza kuwa na ugomvi wa wewe na mke wako ama na mume wako, lakini watoto wasijue.
Mhm.
Na hili lote ama hizi zote Nancy, zitaletwa na ule urafiki mzuri baina ya nyinyi wawili,
Mhm.
kwa sababu katika ulimwengu wa kileo ni nadra sana Nancy kuweza kupata kwamba mtu anafanya urafiki na mke wake, lakini hawara chambilecho Abdalla hapo mjomba, natafuta jina la kumuita na ile suti amevaa, lakini nakosa.
Naam. Mhm.
Amevaa Kaunda, kwa hiyo acha tu nimuite Abdalla Kenneth Kaunda. Watu wengi katika ulimwengu wa kileo wanashindwa kuweka urafiki, na huu urafiki Nancy, unajua leo hii Nancy, mimi ni mume ndani ya nyumba, naweza kuwa niko na shida. Si kweli Nancy kwamba hati sisi waume ndani ya nyumba, licha ya kwamba sisi ndo wasimamizi wenu, hati hatuna shida.
Naam.
Hapana Nancy, wakati mwingine tunalemewa, lakini ili nimfuate mke wangu nimwambie nina shida fulani.
Naam.
Unajua Nancy, kama sina urafiki mzuri na mke wangu nitaogopa, kwa sababu nitaanza wapi? Mimi namuona mke wangu kama adui, namuona mke wangu kama sijui nini, namuona mke wangu kama mboga ya terere. Sasa hata nitamuanzia wapi? Lakini kama kuna ule urafiki ambao unatokana na
Mboga ya terere ina shida gani na?
Ni soft ikipikwa
mapenzi baina yetu, upendo baina yetu, inakuwa rahisi. Na Nancy, wacha leo nikupatie siri.
Naam.
Ukiwa na rafiki na mke wako mweza za watoto wengi sana, kwa sababu yani wakati wote ni urafiki, lakini tayari yani ule
Rashid, kuzaa
Dawe.
urafiki pale pale, urafiki unazaa mtoto, urafiki tena unazaa mtoto.
mnazaa tu, si lazima mkuwe marafiki.
Lakini sasa kama wewe utakuwa mke wako umfanye rafiki, wajua hata ile usiku yani kumchezea chezea kiurafiki unashindwa, mpaka watu washindwa, watu walioana miaka 15 mbona hawana mtoto? Kumbe kumekosekana urafiki baina yenu. Kwa hiyo waume wenzangu mnaotizama mduara wa Maliwaza, mke wako ndio rafiki yako wa kwanza. Achana na wale marafiki wa KBC, wale marafiki wa kanisa la Pasta laitwaje, maji mazito ama wapi? Mke wako, mume wako ndio rafiki wa kwanza.
Kwa mzee Chuma.
Endapo utamfanya kuwa rafiki, basi hata mambo mengine mazuri yanaweza kutokea. Leo hii kuna waume ndani ya nyumba hawajiwezi na hawataki kujishughulisha, lakini kama una urafiki na ule mke, mume ataona kama mume wangu maskini amenifanya mimi ni rafiki, na naona Mwenyezi Mungu aje amfungulia milango.
Naam.
Mimi nina akiba yangu hapa, nimeenda kucheza chama cha Maliwaza, wacha ni hesabu mbili tatu nimpe, ni urafiki huo. Lakini kama hakuna urafiki, Nancy, rafiki yangu kila siku utakuwa wamtegea fadhili tu, akienda huku unchoka mpaka kufuliza, ukienda huku wamfuatafuata, tukienda huku kumbe huna kitu wataka kumuomba. Lakini kama ulikuwa umejenga urafiki na mke wako na mume wako, Nancy, hata usingepata tabu. Kwa hiyo Nancy, mimi naomba tu nijenge urafiki na wewe, ama kama utakubali nijenge urafiki na Regina Manyara kama itawezekana.
Urafiki wetu labda wa pesa tu, kama unaweza kuwa unaniletea pesa.
Ebwe, enda zako Nancy na farasi zako huko.
Urafiki yangu na yako inaweza kuwa tu ya pesa na farasi. Kuna jambo ambalo Rashid amesema kuhusiana na, kuna pia hapo awali Pastor ulikuwa umesema kuwa urafiki ni muhimu, inaboresha mapenzi. Na watu wengi wanakosana na wake zao, ama unapata watu wengi wanafanya vitu vya kiajabu ajabu kwenye ndoa kwa sababu hakuna urafiki.
Unajua Nancy, nitakwambia, unajua mapenzi.
Naam.
Mapenzi ni hisia na mapenzi ni mtu kufanya uamuzi. Na kuna mapenzi mara tatu.
Naam.
Mapenzi ya kwanza ya pesa. Mtu alikupenda sababu ya pesa. Wewe ulipenda farasi. Mama hapa amependa ndege. Hiyo ni mapenzi ya kwanza. Mapenzi ya pili, mtu anasaliwa tu nayo.
Aha.
Anakupenda tu na utaifu wako.
Naam.
Hata uwe mlevi. Wewe hujaiona mtu mlemavu na ameoa mwanamke mrembo sana.
Wengi.
Au hujawahi mwanaume mrembo sana ameoa mwanamke akaa hivi. Kwa sababu ndani mwao kuna mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi ya tatu, kuna mtu anakupenda kwa sababu ameridhika na vile vitu uko navyo.
Naam.
Anakupenda. Alafu mapenzi ya mwisho ni mapenzi ile Mungu amewaunganisha nayo.
Aha.
So hapo utapoelewa maneno haya yote utajua mtu alikuja kwako kwa nia gani. Sasa kama mfano kama wewe, mimi nimemchunguza chunguza, umeona amevaa socks kama yangu ya shilingi 1000. Unajua hii socks ni 1000.
Socks ilifika shilingi 1000.
Muulize hiyo socks. Sasa mimi nimeangalia hivi nikaangalia hii upendo ni kubwa mno.
Ah.
Nimemchunguza, unajua mmekuwa mnamdiscuss, mimi nikaingia kwa miguu.
Wamchunguza kwa sababu ni rafiki.
Ni rafiki. Sasa nimeona kwa amevaa socks kama yangu.
Oh.
So watu wanapokuwa kwenye upendo, kwenye hisia ya upendo na urafiki, mambo yanakuwa salama.
Naam. Aha. Nikuja kwako Bi Maliwaza. Huenda kwenye ndoa watu wengi wanakosa urafiki, ndio maana unapata kuwa wanaume wengi, na sana sana ni wanaume, si wanawake. Hata sijasema
Umetaja mahali pabaya wanaume hawana shida.
Wanaume
kwa mara nyingi ni wanaume ambao huwa na marafiki kule nje. Na alikuwa amesema Rashid wakati alipiga simu mara ya kwanza, alisema kuwa utapata kuwa mtu anakosa kuwa rafiki wa mke wake, lakini huku nje ana marafiki wengi sana. Akikuja labda hapa KBC ana marafiki wengi sana wa kike, lakini yeye mke wake si rafiki yake, na anasema tu mimi mke wangu ni mke wangu, si rafiki. Huenda kukosekana kwa urafiki pale kwenye ndoa ndio kunawafanya hawa wanaume wanaenda wanatafuta wanawake kuwa marafiki zao huku nje.
Unajua na wacha niongee kitu kidogo.
Kwa sababu kuna wanawake ambao ukikosa urafiki ndani ya nyumba na mke wako utamjuaje? Wewe unaenda kutafuta urafiki nje. Kuna jambo nitaka kuambia nani, hiyo ni true story imetendeka. Kulikuwa kuna shida, kukaja tu kijana si mzee makamu, akawa anasaidia ule mama kila leo anamwambia, oh, badidia ya kuleta mtu fulani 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 kusimamia kazi yako.
Naam. Kidogo tu tumchukue Cornelius kabla simu yake haijapotea. Cornelius, karibu kutoka Kakamega.
Oh, asante asante. Sasa mimi nimefurahia kipindi, hata maelezo ya pasta anaeleza na mama na maelezo mazuri. Ya kwanza mimi nasema ukipata mnakuwa marafiki ama unajua hii mwili yote, unajua wakati mnakuwa marafiki hizi viungo yote ya mwili inakuwa marafiki, na alafu ingine hii viumbe vyote vyenye viko kwa mwili vinapendana.
Cornelius.
Sasa wakati mnapendana mnakuwa marafiki, hii viumbe yote ya mwili yote inapendana, na unapenda mtu, unaweza kupata mtu ako na sura ingine mbaya, lakini kwa sababu viumbe yetu yenye imependana mtakuwa marafiki.
Ehe. Ehe.
Alafu tena unaangalia rafiki, unaweza kuwa na rafiki na rafiki unapata kama ni mwanaume au uko na bibi labda ni mzuri kuliko wake, unapata hata kunyang'anya ama anapeana vitina huko, ama kama ni bibi yako na bwana unapata anapeana vitina, unapata mmekongana kwa nyumba. Sasa inatakana tukue marafiki ya ukweli, sio kuwa rafiki ya kudanganyana. Asante, ni Cornelia.
Asante sana. Cornelius amesema mkiwa marafiki hata viungo vya mwili pia vyote.
Vinakuwa yani hata ni kweli, true story.
Na hiyo ni ukweli. Ule ndugu nyota yake inawaka.
Tumalizie kwanza story yako Bi Maliwaza.
Sasa unaona, akawa anamsaidia ule mama, akawa anamwambia ukifanya hivi utapiga hatua.
Naam.
Kila leo akija nampatia mashauri mazuri, yakavutiana mpaka wakawa na urafiki na ule mama, kwa sababu ya vile hawakuwa wapenzi.
Naam. Na hawakuwa wapenzi. Aha.
Baadaye walivyozidi na ule urafiki, ule mama akaona alipata neema kubwa kwa mawaidha ya urafiki. Wakaendelea urafiki mpaka wakawa wapenzi.
Aha.
Na hilo penzi lilivutia kwa sababu kila mara walikuwa akikaa tena, lilikuja tu hata hawakuelewa lile penzi vile lilivyokuja, manake ni ule urafiki. Akaona mimi nina watu wangapi, ndugu zangu, marafiki zangu, mbona hawakuwa wananipa mashauri kama haya?
Naam.
Huyu hanijui, simjui, amenipa ushauri kama huu. Je, akiwa rafiki yangu zaidi ya hapa, nikiwa mke wake, nitasonga mbele vizuri sana. Kwa hivyo ikabidi mpaka wakawa marafiki. Bahati mbaya sijui kulikwenda vipi, wakatawanyika.
Naam.
Kila leo huyo mama analia, anasema nilikuwa na rafiki mpenzi.
Labda wakati walihama kutoka kwa urafiki kwenda mapenzi ndio iliharibu hii urafiki.
Haikuharibu urafiki.
Labda wangebaki tu marafiki, waachane kuleta mapenzi kwa urafiki.
Huyu ni kama huyu ni kama alipata kazi akaenda nje za ng'ambo.
Aha. Nchi za ng'ambo.
Lakini sasa unajua naye watu wakifika kule wakiona mamila nyingine za kule, lakini wote ukiwagusa, huyu pia akirudi anasema mnanionea fulani, nampenda, ni rafiki yangu sana.
Ukweli.
Hata saa ingine anamchokoza na simu na nini na nini. Kwa hivyo kwa sababu ya mvuto ule urafiki ndio ulifanya waje.
Aha.
Penzi linakuja na linakwisha. Penzi linakuja, tunaandikiana talaka, lakini urafiki si rahisi kutoka.
Ama labda ndio maana wakati ambapo hii mada iliwekwa kwenye group pale, kuna mtu ambaye watu wengi walichangia wakasema kuwa labda wakati ambapo mtu ni rafiki yako msioane, kwa sababu wakati ambapo mnaoana ndoa ina mambo mengi, kwa hivyo inaharibu urafiki, kwa sababu sasa mnaona hiki ni kiwango tofauti. Ndio maana utapata kuwa watu wengi wanasema ule alikuwa mume wangu na tulikuwa marafiki lakini tukaachana, kumaanisha walikuwa na urafiki na wakaleta mapenzi, mapenzi ikaharibu urafiki.
Sana wanawachana mdomo, tunaongea, lakini hisia na ule urafiki upo bado, na wakikutana wanasahau,
Lakini roho bado ni marafiki.
Hata wacha tuende kidogo.
wanakuwa pamoja.
Saizi kuna mtu saizi ako Amerika. Yuko kule Amerika.
Naam.
Na ako anacheza si mtu ako Kenya. Kuna mtu saizi tunaongea hivi, hata hapa ndani. Vile tunaongea hii mjadala, anaumwa mahali. Saizi hapa ndani.
Ni ukinyo nini?
Nama ni Okinyi.
Maana umeongea hivyo akaangalia chini.
Huenda. So tunapoangalia hapo mahali kuna mtu saa hizi labda mke wake alikufa na akamsika, lakini yule mwanamke alienda ile upendo, hajawahi kuwa na hisia ya kuoa tena.
Aha. Aha.
Ni urafiki ule alikuwa nao.
Urafiki. Kuna mtu saa hii aliachana na bwana, hata mwanaume akamwambia I love you babe, anakutusi.
Anamtusi.
Juu imekosa hisia na urafiki,
Anakutusi kwa sababu upendo uliokuweko bado anauamini itarudi.
au anauamini ya
But hiyo ni mapenzi sasa, hiyo si urafiki.
Ni mapenzi. Na mwanamke akikuacha ana move on.
Mwanamke tu, hata wanaume wana move on.
Akikuacha hivi, hata saa hii akikuacha leo ana move on. Lakini mimi nakuja hapa.
Wanawake peke yao? Oh, okay.
Mwanamke akikuacha ana move on immediately.
na
Na mwanaume anajuanga kutisha. Nakwambia nime move on, lakini kwa roho inaumia.
Naumia.
Inaumia.
Na ana move on mpaka anaoa.
Hawezi yote akiwa roho bado iko huko.
hata akiwa na wajuujuu tu.
Yeah.
Hata kuna kuoa juju.
That's why unaonaga mwanaume ameoa, ukimshtua kidogo amerudi kwa bibi yake. Na ndio maana mwanamke anaweza kuachana bwana yake akamaliza nje miaka 3 akarudi. Nini nimemrudisha?
Urafiki mazoea
Si ati watoto.
Mapenzi.
Si ati watoto.
ni urafiki, hata sio mapenzi.
Ni urafiki.
Mapenzi huisha na watu wakasahau.
Unaona? So watu wale wamekaa ndani wakasama mapenzi ama urafiki ya kweli. Kuwatenganisha ni ngumu sana. Wacha nirudi hapa nyuma kidogo. President wetu wa kitambo alikuwa anaitwa Uhuru Kenyatta na baba Raila.
Ehe.
Uliona baada tu baba kusikwa, kesho yake Uhuru alikuwa kwa walikuwa marafiki.
Kwa boma pale marafiki.
Are you getting me? Watu wamesafiri kutoka kona zote. Mtu alisikwa 2 weeks ago, lakini bado watu wanaenda.
Na urafiki
Na
Urafiki. Huyo mtu bado ana feel vile alikuwa anamtembelea akiwa hai, ataenda kumtembelea, anaenda.
na mawaidha yale alikuwa akimpa
So urafiki ikiwa ndani
inaboresha mapenzi.
inaboresha mapenzi.
mapenzi,
Na kama mtu si rafiki yako, wahalole
mapenzi hayatulii.
Utakipata
au
Nikiongezea kwa kitu amesema Pastor, ni ukweli, mtoto wa kike uhama, wanawake uhama na roho yao.
utakipata pata.
Ndio maana unapata kwamba wakati ya mke ameolewa, alafu kisha baadaye
Naam.
Si wote Abdalla.
mwanamke yeyote wakati ameolewa
Naam.
Mi sitoroki
kisha baadaye akatongozwa nje, wewe ukiingia kwa nyumba ni rahisi ujue kwamba huyu siku hizi siko na yeye, kwa sababu hata vile kuongea ni anajilazimisha, amehama na roho yake, roho yake iko kwa yule jamaa, sio wewe.
Aha.
Sasa urafiki haiko hapa.
Ehe.
Wewe ako tu hapa kusongesha wakati na muda sababu ya watoto, labda mali nini, lakini yeye mwenyewe hako hapa.
ama lishe.
Ama ako hapa, ako kule.
Alishaenda.
Lakini sisi unaweza kuwa na wewe uko na mke hapa umemwacha, na ukienda pale umeenda kwa hawara nje, ukirudi umekuja na shopping lori mzima unamletea. Unaona bado roho yako iko hapa.
Naam.
Sasa mwanamume urafiki yake anaweza akasambaza rafiki asambaze hapa asambaze pale, lakini mtoto wa kike hapana, yenyu ni limit.
Kunao pia wanaume
Sisi tunapenda mtu mmoja at a time. Yaani
ya
Sasa ndio maana yake nasema yenyu mnahama na roho, mnahama na roho yenyu.
huyu tukimalizana na huyu tunaenda kwa mwingine.
Mmoja.
Hatuchanganye, hatuna ati watu watano.
Unajua nasi mwanamke, mimi naweza kuibia siri kuhusu mwanamke.
Naam.
Nancy
Wamama wako fani sana. Nimeshalifanya research.
Ehe.
Nikaangalia mama yangu, nikakuangalia wewe, nikaangalia mama Maliwaza, nikaangalia angalia, mi
Naam.
Hata doti.
uangalia. Hata siku hizi sijui alienda wapi.
Okinyo atatuambia ndoti kule alikwenda
Sasa wamama upendo wake akitoa kwa mwanaume anazimia kwa mtoto wake.
Kama ana mtoto.
Ana mtoto. Na kama hana mtoto, hiyo upendo anazimia kwa wazazi wake.
Ukweli.
Na atachukia wanaume kabisa.
Umeona? Atawachukia. Na ukikuja kupata na uzuri napendanga wanawake ni moja. Akikusamea amekusamea.
Ni ukweli.
Lakini naye ukimkosea mara ya pili, huwa anaibana mahali. Siku moja ukimkosea tena, nakwambia na unajua
Anakumbuka ile
Unajua
anakumbuka ile
Inaitwa reference.
asahau.
Lazima ukuwe na reference.
reverend. Yes. So kwenye hisia ukipenda umependa. Kuna mwanaume hapa saa hii tunaongea hivi, ameshasafiri mpaka Tanzania, anaenda kutafuta mwanamke. Na kuna mwanamke anatoka UK, anatumia fare yake, mafuta yake, anakuja kutafuta mwanaume Kenya.
Kenya.
Na kusiku wanaume wako. Kwa nini?
Mapenzi.
Mapenzi.
Mara urafiki ndani
Ana urafiki iko ndani. Mimi siku moja nimeshaona mama mmoja bwana yake akapigwa kofi. Huyo mama alitandikana mangumi na huyo mwanaume mwingine. Makaratasi litembea. Nikauliza huyo mama, mbona wewe umeingilia vita ya wanaume? Akasema, we, huyu ni rafiki yangu na ni mpenzi wangu.
Aha.
Ningeacha, sina mwingine.
Tena mwingine.
Wacha kiende vile kitakuja. Na mimi nimeshaona mwanaume, mtu mwingine kiateka akapiga bibi yake kofi. Huyo mwanaume alitoka kwa pale kwa juu akaanguka chini.
Ah.
Na fimbo mkononi. Vita iliendelea.
Kupiga
Nikauliza nini, akasema alikuza rafiki yangu.
yangu.
Kwa mfano kama mama na wewe. Sasa wewe ukakonjeka, huyu mama utamuona kwako.
Na sijui kwake, si uongo.
Huyu sasa mimi nikakonjeka, atanitafuta.
Naam. Ni ukweli.
Lazima
Watoto akisikia Juma amekonjeka. Mimi nilikuwa napigiwa na watu simu, ulienda wapi? Nani alikukosea? Ulikosana na mtu? Nasema hapana, niko shughuli, kwa sababu ya urafiki na upendo.
shughuli ya maana ya urafiki.
So watu wakolee upendo. Usipate ukadharau ule wa kwanza. Usipate leo ukasahau rafiki.
Na usahau urafiki
Sababu ukisahau rafiki uko tabani.
Kwa hivyo mapenzi hayawezi kulingana na vile nimekuelewa Pastor, mapenzi hayawezi kukua kama hakuna urafiki.
Haya je, ui.
wa dhati, na asiwe rafiki mnafiki.
Haya. Nasi sasa turudi shule, turudi kwa shule saa hii wewe. Kuna marafiki kwa wale ulisoma nao kwa hiyo simu. Wa zaidi ya miaka 20 wako hapo.
Ni ukweli.
Kwa sababu ya nini?
Urafiki.
Urafiki,
Urafiki.
Ya urafiki. Na kuna mtu hapo umempiga block kwa hiyo simu.
mapenzi yenyu hayatolewi.
Hawezi akakupata.
Pasta, mimi waziblock watu.
Aina Aya aya aya.
Onyancha
Anyanja.
Nikublock kwa nini hautanipigia? Kama wewe si rafiki yangu
nani?
Kaki kaki umwana omendo.
hautanipigia.
Nani? Nancy, kwanza hata kama hujakupa ruhusa kumpigia, mpigie simu, italia hapo ashiki.
Ni vile tu siwezi onesha watu. Mimi siwezi block mtu.
Ndio nimekuambia nilisahau.
Ukikutana nilisahau, lazima ujenge urafiki Nancy.
Kwa nini ujenge urafiki? So tunapoongea mambo ya yale mambo, hii ni mambo ya familia, ni mada ya familia.
Naam.
Ni vizuri watu wawe na msamaha, ni vizuri watu wawe na upendo, ni vizuri watu wasameane na wawe na ukweli na upendo wa ukweli.
Ukweli. Ndio mapenzi.
Na marafiki pia wakifanyiwa vizuri, wasione huu amezidisha urafiki kwangu, akudharau, akuache, akuanze kukuongelelea maneno yasiyofaa.
Unajua ule mtu anaweza kuongelea mama, si kuzoeana.
Hiyo kuzoeana, hiyo ndio hiyo kuzoeana.
Rafiki yako, rafiki yako, rafiki wa ukweli.
Anasahau,
Mimi niko na rafiki wa ukweli.
hawezi sahau.
Mimi niko na rafiki wa ukweli.
Ni mwanamke ama mwanaume? Ni mwanamke ama ni mwanaume?
Mwanaume.
Aha.
Na mimi niko rafiki tena mwanamke. Rafiki wa ukweli.
Hiyo ndio Nancy alikuwa na ngoja, rafiki mwana
Hiyo ndio swali nilikuwa hata nimeuliza hapo awali.
Rafiki,
Unafanya nini na rafiki mwanamke?
unajua rafiki, nasi naomba nieleze kidogo.
Nao
Rafiki wa kike, tunapoongea kitu urafiki, unaweza kuwa na rafiki wa kike, unaweza kuwa na rafiki wa kiume,
wa kiume
ni kweli.
lakini rafiki.
rafiki
Kuna wanawake wako ndani ya ndoa, lakini ana rafiki mwanaume nje.
nje
Lakini ngoja, lakini sio ya ndoa, sio ya hiyo ingine,
Makosa. Hiyo ni makosa kubwa sana.
sie.
ni rafiki.
Sasa wacha tuongee tuseme ukweli.
Rafiki tu.
Sema ukweli.
Kabla wewe hujaolewa na mume wako, mlianza kama marafiki, alafu ndio mkakuwa wapenzi.
Rafiki. Yes.
Wewe umeshaingia kwenye ndoa tena unaenda kuunda urafiki tena na mwanaume, si pia mtafanya tu mapenzi kwa sababu hivyo tu ndio ulianza na mume wako.
Unajua ni sawa. Kuna marafiki wengine wa kibiashara.
Hiyo ni sawa, lakini
Kuna marafiki wa biashara na huyu ni rafiki yangu. Mimi kuna rafiki yangu ameshanipigia simu, anaambia saa 5 usiku, Juma nimekwama.
Nancy yake.
M-Pesa yako ina pesa ngapi? Niko na kitu fulani. Hebu nitumie yote. Juu ni rafiki yangu, tunajuana.
Lakini unaona huyu mnajuana kifedha.
Ni urafiki. Mimi tuwezi juania kwa pesa yangu.
Najua huyu ananisaidia kwa biashara, kibiashara. Lakini ndio maana nasema kwa nini unakuwa na urafiki?
Sababu ni rafiki.
Kuna urafiki naelewa wa kufanya biashara. Najua mimi nikimpigia Abdalla ni biashara tu tunafanya. Nikimpigia mtu fulani huyu ni labda kazi tu ndio tunafanya. Lakini kuna ule urafiki ambao si biashara, si kazi, lakini unapata tu mwanaume ana rafiki wa kike tu, ati wanaenda wanakaa chini wanakunywa kahawa, ni nini hiyo mnaongea? Yenye
Wacha nikuchekeshe nazi. Kuna wamama hapa nje, wale wamama wameridhika na mabwana zao. Na kuna wanaume hapa nje wameridhika na wanawake wao.
Ukweli?
Mupelekee hiyo story utaona. Try. Jaribu siku moja uambie mtu, wewe mimi nakutaka urafiki fulani, sio ya kazi.
Tutakosana ama tutakuwa sawa.
Ule mtu amesimamisha ndoa yake. Mimi nimeshaona mwanaume akislapiwa kofi hapa airport.
Lakini unajua huwa hianzi tu kigafla. Tutaanza tu kukua pamoja kidogo tunakunywa chai, lakini unajua mimi nina mume na wewe una mke. Lakini tunaunda tu urafiki yenye sio biashara, yenye sio kazi. Wacha nisikie maoni kwanza ya Abdalla.
Unasikia, wacha nikwambie kitu kimoja. Kulingana na mke ambaye ameolewa, ukishajua kwamba huyu mke ni mke wa mtu na huyu ni mme wa mtu, hata kama kuna urafiki, kuna mahali pa kukutana na nini nasua inawapatanisha.
Naam. Naam.
Unaona, hauwezi tu kukaa kwamba mimi bana leo si twende kuja unitembelee mimi, hapana. Huyo ni mke wa mtu, inafaa uheshimu. Unaona, kama mko na urafiki mnaweza pigania simu, ndio, my friend umepotea wapi?
Yes.
Ah, niko na nini. Alafu akiwa na tatizo kwamba amekwama mahali fulani, akuna haki, anaweza akakuomba hela, anaweza hata akakuomba, anaweza akakuomba mawaidha.
Si aombe mume wake.
Unaona, watu kosa hela.
Nancy wewe, labda mme wake ana na wewe ni rafiki yako.
Unaona? Unaona, wacha nikwambie, kuna kitu
Wacha mume wake aende aombe rafiki yake.
Nancy,
Huyo mume aombe akupatie.
Nancy, wakati kuna rafiki na mtu huwa ushamsoma ukajua kwamba huyu nikiwa na hili tatizo atanisaidia kwa upesi.
Nancy ana wivu.
Nancy, pesa sio kitu ya kutoa hivi hivi.
Ni kweli,
Unaweza kuwa kuna pesa chungu nzima. Kuna wengine hata kuhesabu hiyo pesa kwa mke wake, hizi hesabu mbele ya mke wake, anaingia kwa choo ndio anahesabu hiyo pesa.
Anaenda kusoma karibu na choo.
Ni uchoyo.
ama anajifungia bedroom.
Ushaona? Kuna wengine hata coins ikianguka kwa kiti anakumbuka, mimi nikitoka coins ilianguka hapa, ziko wapi?
Na.
Ushaona? Pesa ni kitu tofauti sana, ni kitu ambacho ilirogwa, ni kitu ya shetani.
Ibilisi.
Ushaona? Ijapo tunaipenda, kila mtu anapenda. Sasa ndio maana yake unapata kwamba kuna mke anaweza kuwa ameolewa, lakini vile mmekuwa mlikuwa na ushirikiano na yeye kuanzia zamani, sio? Alafu unajua pia mke ukiwa na yeye na urafiki kwa muda mrefu, hata ukimwambia kwamba hata kabla hajaolewa ni msichana, ikifika kipindi ambacho unataka kuwa na mpenzi kipenzi naye atakwambia kwamba wewe umerogwa, anaona kwamba unacheza.
Kidogo tumpate Godfrey. Godfrey kutoka Busia, karibu kwenye mduara. Godfrey. Godfrey, unatupata? Kidogo ni kama hatumpati Godfrey, wacha Abdalla Mambo. Ehe, malizia.
Sasa ndio maana yake nikimalizia malizia nasema kwamba mimi sioni tatizo kama wewe ni mme na kuwa na wa kike, si ati kwamba uwe na wao, na vile vile mke akizingirwa na wanaume wengi ndio marafiki zake, basi wewe kama mmeo ujue kwamba uko hatarini, kwa sababu
Kuwa na marafiki wa kike.
Na tena mjomba, shika hivyo kidogo.
ukiteleza kidogo au mmoja wao ndio atakureplace.
Wacha nikwambie kitu. Rafiki wa kweli.
Na kwenu kuna makosa.
Unaona? Rafiki wa kweli. Umeona rafiki wa kweli?
Ndio.
Mimi kuna rafiki yangu mwingine. Hata labda anatuwatch.
Ndio.
Yuko mbali kidogo. Wamekuro wote, wamesoma wote, walianza urafiki wao na 10 years. Wamekuro, wamemaliza wote university. Wamepata kazi wote. Last year huyo mwingine alienda kwa daktari akapimwa, akapatikana uzazi wake hawezi pata mtoto.
Naam.
Na alikuwa rafiki ya huyu. Imagine huyu amechukua mtoto, alikuwa na watoto watatu rafiki yake, akampa zawadi mtoto, akamwambia because you are
Mtoto toba.
Urafiki dhati,
true friend of me, wewe ni rafiki na sitamani.
sitaki uachwe
Huyo ambaye hapati mtoto ni mwanamke.
Ni mwanamke,
Na huyo ambaye amepeana mtoto
ni mwanamke.
mwanamke,
Aliongelesha bwana akamwambia huyu ni rafiki yangu, rafiki wa kwanza. Na kabisa wanaonyesha vile wamekuwa. Akasema kwa sababu wewe sitakuacha utembee peke yako, sitaishi ukiumia hivyo, mimi nimekupa mtoto. Na yule akachukua mtoto akambalisha shule, akabalisha vyeti, akampa zawadi officially.
Nancy, endeni mfanye news.
mfanye utafiti
Hiyo ni story. Mwende mfanye hiyo story.
wao anapaswa kuwekwa kwa taarifa za habari.
Unaelewa?
Saa moja uisome saa moja.
Kwa sababu ni upendo, ni rafiki wa ukweli.
Nancy leo uisome saa moja.
Alimjali mwenzake. Alipopata huyu awezi akapata mtoto, nitakupatia mtoto kwa sababu ni rafiki.
Akasema nitakupatia mtoto.
Lakini kwa sababu wewe huna urafiki, hauna. Mimi na rafiki yangu mmoja Mjaluo ameshanitolea ng'ombe kwao, kwa Wajaluo kule
Nyakach. Seme.
Seme, akaniletea ng'ombe kwetu Kitale, na sikumuomba, sikumuomba.
hiyo. Unajua Nancy, pasta yuko sawa.
Naam.
Hii hadithi amesema siku zile zamani ulikuwa wewe ukosa kuzaa, utamleta hata dadako azae na mtoto
Naam. Yeah. Hiyo najua
Kuza
atakuwa wako, na hata rafiki mzee wako anaenda, mnakaa chini mnasikizana, naambia we uzai mama, usinikasirikie,
alikuwepo.
Ndio.
wacha niende kwa Nancy nitafute mtoto.
Mtoto hiyo naye ilikuwa.
Nancy, na wewe ukizaa huo mtoto unamleta. Ni vitu vilikuwa
Hata kwa Biblia siku na Sara
Vilikuwa hivyo.
ehe, hivyo ni vitu vilikuwa.
alimleta ule mwingine.
Vilikuwa.
Na kuna rafiki yangu jirani yangu hapo amelelewa pia na mama wa kambo, na mamake alikuwa huyo mama hakuzaa mpaka amekwenda mbele za haki, lakini sasa babake Alivyomuoa huyu mama, alivyoona ana mtoto, mke wake akachukua msichana wake akampatia huyo
Naam.
Yeah.
mama.
Aya.
So tunaongea ile true story, nimeona watu
Hizo zamani ilikuwa
Zamani zilikuwa.
wanapendana. Huyu akaniletea ng'ombe nyumbani, na ile kitu nilimtendea moja tu, nilikaa na yeye hospitali siku ngapi?
Tatu.
Tatu.
Wale marafiki zake wote walimwacha, na sababu alikuwa ananuka kinonda.
Walimtoroka ewe.
Nikawa naenda kumuosha na kaa na madaktari. Alipopona akafanikiwa, akaenda, tukamaliza kama miaka 3. Niliona tu simu ananipigia, Steve uko wapi? Nikamwambia sasa niko kwa safari naenda kwenu. Akasema kuna nini? Nikamwambia mimi nakuja kwenu. Nikapigwa simu nyumbani na mfanyakazi, hey, umeletewa ng'ombe mbili hapa kubwa, hebu piga picha unitumie. Nikamuuliza kwa nini? Akasema nimeangalia hivi katika dunia hii marafiki wa kweli nimepata wewe.
Wewe.
Nikamuuliza kwa nini wakati nilikuwa na shida sikupata mtu, ni wewe ulikuweko.
Aha.
True friend.
Urafiki ni... Na turudi kwa ile hoja ya mama ya wanaume kuwa na marafiki wa kike nje ya ndoa. Hiyo ni sawa?
ni sawa, tuko wengi
Marafiki. Marafiki, sijasema wake, marafiki.
na ndio hiyo rafiki itakuja mpaka awe bibi. Tuko wengi tunasaidiana, awaharibu ndoa.
Kwa hivyo wanaharibu ndoa.
Hey.
Ni sisi siku hizi tunakuwa na wivu, yani Abdalla akiwa wako unamkumbatia, ni wako ni wako. Ndio katika dini yetu Islamu kaambua unaruhusiwa uwe wane, unaruhusiwa uwe wake wane, na bado utapata watoshi bado, unaona
Mama, naomba rudia tena. Wako wengi. Lakini sisi Wakristo mama, hii sheria imetuonea. Sisi Wakristo imetuonea.
basi.
Sisi tuliambiwa mtu mmoja.
Na sasa Mungu hakuwa akitaka mfanye madhambi, ule aliwazuia hapo, mtarudi nyuma mkamuulize kama ni John ama ni nani alifanya makosa, kwa sababu saa hii unapata Wakristo wanao zaidi hata 4, 10 hivyo wanao kulingana na michipuko, hata wengine wamewaoa wengine hata na unaambiwa utafanyaje, utadu, hakuna kitu yoyote utadu, maisha inaendelea.
Naam. Lakini michipuko. Ni ukweli.
Kwa hivyo siku hizi ndio unaambiwa ukipata mme wako jua namna atakwenda, na ukipata mme wako umuone, umsikie mara tatu yuko na Nancy, kalisha mme wako chini, muulize huu rafiki wenyu umefika mpaka naona kutakuwa hapa mambo ya bibi, sitaki aibu, muoe.
Aha.
Unatoa radhi kabisa, olewe, kwa sababu usipoolewa bado atakuwa anaenda mchipuko na huyo mwenzake alionaye.
Naam. Naam.
Kitu kizuri ni kumwambia wacha muoe, kama umempenda na mna urafiki mlete, nimjue, nijue uko na Nancy, sitaki kusikia juu maneno ya kusikia uvunja ndoa na
Ni ukweli.
Unajua mjomba, mama ameongea point hapa.
uvunja nyumba.
Mhm.
Na hiyo point sitaki kuiacha nyuma.
Naam.
Hiyo point ni kubwa sana na imebeba kona zote. Imebeba Waluya, imebeba Wajaluo, imebeba Afrika mzima.
Naam.
Mama amesema wako wengi.
Wanawake ni wengi.
Wanawake ni wengi, lakini kile kinachangia sana wanawake kusukuma wanaume mpaka kuoa wanawake wengine ni kukosa upendo wa dhati na kukosa kupatia mtu attention.
Naam.
Umeelewa? Kwa mfano mimi wewe unanichokora na nikipita hapa atote naambia Juma you are look nice. Wewe rafiki yangu mkubwa. Unanipeleka kandini unanipa samaki. Unanipeleka pale nje unaninunulia maji. Moyo utatulia.
Naam.
Mwanaume akili yake capacity yake ni 75.
Mhm.
Mwanamke ni 110.
Mhm.
Mama anaweza kuwa anapika, anaongea, yuko shuleni, anapiga lunch, lakini ako mahali pamoja.
Yeah. Pamoja.
Mwanamke anaweza kuacha, anaweza divorce bwana yake miaka 3 zilizoisha na wanaishi kwa nyumba moja.
Pamoja.
Na ndio muona mwanaume akichiti siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anapatikana.
Anapatikana,
Kidogo tumpate Mary kutoka Lodwar.
anaangukiwa.
Karibu kwenye mduara.
Habari yenu Maluasa.
Mzuri.
Mzuri.
Kwanza meleta maneno ile na furaha roho yangu kweli kweli.
Sawa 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 sawa, karibu.
Hii maneno ya marafiki, kuna rafiki ya ukora kwanza mtu nafanya ati nakuwa rafiki ya mzee yako, chunga sana. Kesho anaweza kuja kikitongozea wewe. Hii marafiki ingine si marafiki mzuri.
Huyo ni Nancy.
Marafiki akinyemelea wanawake marafiki yao.
Ehe.
Kwa nini wewe ufanye rafiki na bwana ya mwingine?
Iwezekani.
Wazee wakwe marafiki.
Wanaume ni kidogo.
Hakuna cha kusema mimi Maria sasa Na kwa rafiki na mwanaume mwingine ati kwa ajili rafiki ya bwana. That is very bad. Hivyo naleta sikrani hapo kidogo. Alafu kitu kingine,
Ataleta kisirani.
Ehe.
kuna kweli kuna rafiki mara aina mingi. Waje wa mama akwe marafiki, lakini si mwanaume kwa mwanamke ati kwa sababu huyu ni bwana ya fulani, rafiki ya bwana yangu, tafanya urafiki na awachana na hiyo. Alafu mapenzi na urafiki kweli vitu mbili tofauti.
Mhm.
Unaona mapenzi unaweza penda mtu bila yako.
Mhm.
Na watu asiletee fitina kama wewe napenda mtu nasema wewe nipende mtu fulani na wewe mwenyewe roho yako napenda yeye.
Ndio.
Aha.
Naona mapenzi utaweza penda mtu hata kama mtu sigraba na tongolo.
Aha.
Unaweza kupenda yeye. Unajua siku hizi hii ndoa ya siku hizi maliwaza asikijana ya siku hizi napenda mtu iko na money tongolo.
Mhm.
Tongolo.
Lakini upendo haitaki iangalie. Upendo ni natural, nature.
Ya, ni kweli, ni kweli rafiki yangu.
Yaani napenda mtu bila hako.
Mhm.
Tusiangalie pesa.
Siangalia tongolo. Unajua wasikia kwanza hii wa siku hizi maliwaza. Wewe. Kama una tongolo hakuna mapenzi.
Nancy Onyancha huyo.
Sasa hii wasichana wetu ya siku hizi hawezi nikipenda mwanaume kama money hakuna.
Mhm.
Lakini wakati yetu napenda mtu tu bila yako. Yaani kutoka kwa, hata kama mtu kiweza na umempenda, umempenda.
Ni kweli.
Mhm.
Hata kama ni ya jicho moja umempenda, umempenda.
Penzi halina bazia.
Mhm.
Lakini siku hizi naangalia mfuko iko nini kwa mfuko, hiyo si mapenzi. Wani wane?
Kwa hivyo tuache kuitisha ndege na farasi.
Ule asante.
Asante sana Mary Maria.
Ule dada ana nyota.
Tongolo.
Na tufanye hivi kabla tutaenda kwa muda mrefu, tutafute namba ya huyo mama ako Lodwar, mimi nitatoa fare.
Tongolo.
Mhm.
Huyo mama tumlete hapa hapa.
Akuja.
Akuja tuambie habari ya Tongolo.
Akuja atuambie habari ya Tongolo.
Lakini amesema hakuna urafiki kati ya bwana ya mtu na mwanamke mwenye ambaye si mke wake.
Na
Wanawake wengi wanakataa kabisa kwa sababu mwanamke akiolewa yeye anaangalia mwanzo mali, kwa sababu huyu mume wangu akileta mtu kwa hii boma, hii mali itaenda.
wanakataa, tuna wivu
Pili, anajua kwamba mwenzake, unajua wanawake hawapendani, hakuna siku hata moja wanawake walipendana.
Mhm.
Mwanamke ni adui ya mke mwenzie.
mwanamke mwenzake
Unaona? Sasa najua kwamba mume wangu akiwa na urafiki na mke mwingine, definitely ni nini wanaongea.
Naam. Eh.
Unakuja kupata kwamba hata ukipigiwa simu, mke ukiwa karibu na mke anakuangalia. Sauti gani anatoa? Anajua sauti ya mpenzi, sauti ya nini, na vile pia una smile.
na smile.
Unasema mbona uongei? Mbona uongei vile wewe uongea? Unaona? Lazima akuchunguze kwa sababu unajua kwamba hii tushatengeneza naye kidogo, akiingia mtu imeenda.
Nani huyo?
Pili, mwanangu atabaki na nani? Mke anaangalia kwamba wanangu watabaki na baba yao peke yake. Sasa ni vingumu sana mke akubali ya kwamba afadhali mwambie kwamba nilikuwa na wanaume wenzangu tunakunywa moja mbili. Ah, sawa.
Wacha tupate Martin kutoka South B. Martin, karibu kwenye mduara.
Ya, naitwa Martin kutoka South B, Nairobi.
Uh-huh.
Ndio.
Karibu.
Nilikuwa naomba tuelewane vizuri kwamba urafiki kama umeoa ama umeolewa, ukijaribu kuwa na urafiki wa kijinsia ingine,
Aha. Naam.
Ndio.
Aha.
awe ni mke wa mtu ama si mke wa mtu, utakuwa umerudia tu ile njia ulianzia kabla uoe.
Mhm. Naam.
Wewe ulianza kiurafiki,
Ukweli. Mm.
Ndio ukaoa.
mwishowe ikakuwa mapenzi, ikaendelea ikakuwa ndoa.
Mhm. Naam.
So ukianza ujue mwishowe itakuja kuwa hivyo hivyo tu.
Mhm.
So mimi siungi mkono kabisa.
Na sasa nina
Yeah.
Asante.
swali. Na wale sasa vile wanawake ni wengi, hao wale hawana waume wende wapi?
Yes. Wale wanaume,
Wanaume hawana waume.
kuna wengine bado pia wanataka kama hao.
Mhm.
Yeah, wanazaliwa kila siku.
Martin,
Yeah, naam.
uko salama?
Nashukuru kabisa, niko sawa bro.
Nashukuru kwa mjadala wako ni safi,
Na swali.
Yep.
lakini na swali juu yako.
Uliza bro.
Wewe umeongea vizuri sana ukasema wewe huwezi kusupport urafiki. Wewe huna rafiki yote mwanamke mahali mnaweza fanya biashara?
Biashara ni tofauti.
Hata licha na biashara.
Ama rafiki ya?
Kwa biashara nilijaribu, ikakuwa karibu kidogo, nikaona imeanza kuvaa ile sura ya mahali nilianzia kabla niowe mama watoto.
Na nauliza ya mwisho. Inataka kumaanisha wewe hauna rafiki yote, jirani wa kike, mtu yote, mtu wa kike rafiki yako? Hauna?
Nakwambia mwishowe niliona inaelekea hapo hapo.
Tuongee mambo ya mwishowe.
Ehe,
Akwambia alikuwa naye,
Alikuwa naye.
sina.
akaona karibu aoe.
Ehe,
Basi wewe uko na rafiki, wewe uko na rafiki.
kama ni rafiki ni mwanaume.
Asante.
Asante sana Martin.
For the safety of my marriage.
Okay.
Asante sana Martin. Unaona hata amesema for the safety of the marriage. Wachana na wana marafiki wana. Na vile nilivyosema tu hapo awali, kama mke wako ulimpata kwa urafiki kwanza, huu pia hii urafiki
Nini? Huyo pia utampata hivyo hivyo.
Lakini
tu itaenda.
Hatujakataa Nancy, ngoja
Nazi, si tunakujanga na wewe hapa. Kuna siku mimi nimeshakosa heshima.
Hapana.
Wewe umeshanikosea heshima.
Hapana.
Wewe rafiki yangu ama si rafiki yangu?
Wewe ni rafiki yangu.
Basi nimemaliza.
sasa
Lakini wewe mimi si rafiki yako ati sasa saa 6 ya usiku ati tunapiga simu.
tufike mapenzi
Ndio sisi tuko huko mawimbi, tumekaa kwa kona tunapiga story.
Hiyo hapana. Hiyo hapana.
Hiyo sasa ndio urafiki.
Hiyo
Unajua
haya, hiyo sio sasa si urafiki.
wewe unajua
Hapo ni ofisi. Sasa hiyo ni ofisi.
sasa.
hapana, wewe unajua kuna watu
Hakuna Abdalla, ukisema hivyo si ofisi.
Ni ofisi mama.
Wewe ukinipeleka out lengo lako ni nini?
Ofisi. Mama, sisi ni wawindaji.
ehe.
Haya,
Aha.
Sisi ni wawindaji wabaya.
By the way, Nazi, mimi nimeshapata mama, nimeshawapata, wamekaa mahali
waimbaji ni rafiki.
Ala.
wanamumunya vitu vizuri
Yes,
wawi na mostly vile wako hivi,
Wawili.
Ndio.
siku haiwezi isha siku mbili kama wajaongea.
ni rafiki.
Friday kama wanaweza achana, ile gari na wabeba nimo,
Hata jana tuliongea.
Moja.
wakitoka hapa lazima watakuwa na kikao yao tena, ndio waachane.
Of course.
Kwa sababu ni marafiki.
Sisi ni marafiki eh.
Ni marafiki, lakini katikati yao hakuna chochote, na huyu ni wa kike na huyu ni wa kiume. So kukuwa na marafiki is not a big issue. Mimi na marafiki wa kike,
Lakini umesikia tu vizuri Martin akasema ile tu njia ambayo kama yeye alitumia kupata mke wake, alianza kuwa rafiki yake kwanza. Kwa hivyo yeye anasema si vizuri waume wale ambao tayari wako kwenye ndoa kukuwa na marafiki wa kike kwa sababu itaenda
nitasaidia Martin hapo mahali ni sawa.
Si utaambia mke wako
igrow.
Kuna
na uoe.
Shida siku wa unajua tena mama saa zingine mwanaume si ati anataka kuoa huyo msichana rafiki yake, yeye
watu Nazi,
Na Nancy,
anataka tu rafiki msichana.
Sasa ikifika usia
kuna maumbile, kuna wanaume, sisi wanaume ni tofauti. Kuna mwanaume yeye anaweza hata kumbatia mtoto wa kike, kukumbatia hana shida, lakini kuna wengine hawezi. Hawezi hata, kuna wengine hata kutembea na mtoto wa kike amemshika mkono hawezi. Kuna wengine hawezi kaa na mtu ati wewe ni rafiki yangu, hawezi. Yeye ataanza sasa kuchanganyikiwa. Kwa hiyo watu ni tofauti.
na sasa
Unaona, watu ni tofauti na mafikira pia vile vile. Shetani analeta mafikira zingine za mbovu.
na ngoja Nancy nikwambie
Ni shetani. Sasa wewe ukijua kwamba mama rafiki yangu, wewe rafiki yangu, tunatoka kwanza urafiki, hakuna urafiki nzuri kama ya mtoto wa kike. Kama anajua anaoanzisha uhusiano wa kimapenzi ni mtoto wa kike, anayemaliza ni mtoto wa kike.
ango sema kwanza, ango sika kidogo. Umeona kwetu ule msia amekaa, alisaidiwa na rafiki yake msichana.
Naam. Msichana.
Kidogo tumpate Godfrey, tulikuwa tumejaribu kumchukua hapo awali haikukubali. Godfrey, karibu.
Abdalla.
Yes,
Karibu kwenye mduara wa Maliwaza kutoka Busia nadhani.
nakwambia hiyo mjara, mimi hata sionangi kuwa urafiki na mama.
Ehe.
Ukiwa mwanaume, ukiwa na bibi nyumbani, unakuwa ushaoa, hakuna na mama, wewe kuwa rafiki na vijana hapa.
Kaa na wanaume.
Unakaa na wanaume sasa. Hiyo itakuwa mkutano kwenye madini na wamama.
Hapo hata mimi nakuunga mkono Godfrey.
Unajua hii ni sauti ya anaitwa Gavana Godfrey Okanya kutoka maeneo za Busia huko na
Asante sana Godfrey.
Nancy,
sawa.
Godfrey amesema kama wewe ni mwanaume mwenye kwenye ndoa, kaa na wanaume wenzako, ukuwe na marafiki wanaume wenzako, achana na wasichana
hatujakataa hiyo iko,
Okay.
na wamama.
lakini tusilifunike hapa. Kuna swali tunalifunika Nancy, kwa sababu badilia mume wako aranderande ama aende kwa skati fupi fupi ama handkerchief.
Naam.
Amekuwa rafiki na mwanamke mwingine na ikafikia wakati imefika hisia ya Ya kuoana ama ya mapenzi. Badilia wewe mwenyewe ndio utengeze boma lako, mruhusu amuoe
Kitu ambacho mama, labda wacha tukwambie kwa sasa unajua
juu wako na ni wengi, na hata tukikataa iko kuko hivyo.
sasa wacha nikwambie kitu ambacho hufanyika kwanza hapa mjini. Wanaume hawataki kuoa huyo rafiki. Yeye ako na mke wake tu. Lakini anataka akuwe na mwanamke ambaye ni rafiki, ambaye kila saa wanakunywa kahawa hapa town.
Kweni bibi yake sikunywa naye kahawa.
Si ndio nakwambia sasa vile iko vile vile mambo iko kwa ground.
Hiyo sio urafiki. Hiyo ni interest.
So, yeye anataka akuwe tu na rafiki yake msichana labda hapa KBC, kama yeye labda anafanya kazi hapa, anajua niko na rafiki yangu mwanamke pale KBC ambaye tunaenda naye tunatembea tunakunywa kahawa, lakini hataki kumuoa. Na utapata kuwa ule urafiki unakuja unaathiri ndoa, lakini bado huyu mwanaume hataki kuoa huyu msichana.
Na uathiri ndoa peke yake, unaathiri pia huyu mtoto wa kike juu anampotezea muda na anampotezea juu kila mwanaume anapomwona naye anajua huyu ni wake.
Si ndio maana tunasema kwa hivyo.
Unaona, kama mimi nilikuwa nataka kumwoa, sitamwoa kwa sababu iko na fulani.
Naam.
Kwa hivyo kama wewe imefika kiwango una rafiki na huyu rafiki umejua wewe mke ndio usifanye ndoa yako iharibike, mkaribishe. Bora umpe masharti, heshimu mke wangu, heshimu watoto wangu.
Kwani utaoa watu wangapi mama? Utaoa marafiki wangapi wasichana? Haya, Mohamed kutoka Lamu, karibu kwenye mduara.
Ndio.
We Nancy.
Karibu Mohamed.
Pale
Naam.
nasema ni huyo rafiki.
Naam.
Unajua urafiki, kuna urafiki wa sampuli nyingi, na ule urafiki wa mwanamke na ule mwanamke, wajua kuanzia ule urafiki, kuanzia urafiki kuanzia akiwa mtu mzima, urafiki unaanzia kuanzia mdogo, pengine mwanzo mwanzo mlipokuwa mdogo, na kuna urafiki ule ambao kwamba mnakuwa na ushauri, unakuwa mnashauriana, mnafanya kila kitu.
Aha. Naam.
Sasa sio urafiki wa kwa mnaweza mkawa urafiki wa ushauri, alafu na ule msichana pia naye kaja akaolewa, na vile vile ule msichana baada ya kuolewa akawa kupatikana na mitihani, anakuja kutaka ushauri, unafanyaje, na hivyo hivyo mnakuwa ni marafiki, lakini sio urafiki wa kimapenzi.
Naam. Aha.
Lakini sio urafiki wa mwanamke na mume, lazima ni mapenzi.
Asante sana Mohamed. Mohamed anasema sio lazima mkuwe wapenzi mkiwa mume na mke kwenye urafiki.
Yeah.
Mwanamke na mwanamume.
Unajua hii kitu nyinyi mnaiona kuwa
Lakini
Kwa kubwa.
kubwa sana. Yaani kitu kuna watu ndasema vipi? Kuna watu wanaona hili jambo msichana ama kijana kuwa rafiki lazima wafanye ngono. Sio hivyo.
Lakini ndoa nyingi zimeharibiwa tu kwa sababu ya urafiki.
Mimi tumeshaishi mahali msichana hapa, kijana hapa, watu wanalala mahali pamoja tu. Yes.
Mama yangu.
Hao ni marafiki.
Yaani wale watu wameenda Saudia ama wale watu wameenda Katari, wasichana na wamengojewa kusafirishwa, wanalala namna gani?
Mimi nitasimama hadi asubuhi.
Lakini hiyo si urafiki, hiyo mko hapo mnajua mko kazi.
Mko kazi.
mnafanya mnatafuta kazi.
So ni vizuri watu wakuwe na hisia tofauti tofauti na watu wajielewe. Mimi nimeshapatikana mama na shida na rafiki yako
Lakini hapa tuache hayo yaendelea. Ujampata Nancy vile anasema hii urafiki inazidi mpaka mnaoana. Hapo ndio question mark iko.
Ama hata muoani inakuharibia tu ndoa.
Basi sasa mama ndio mbaya?
Inakuharibia, ina aswa mama na inaharibu ndoa.
Hapana, wasichana wa mama ndio wabaya.
Angalia wewe, kwa sababu kuko hivyo, tukubali kuko hivyo sasa, karna hii iko hivyo. Kwa hivyo wewe jiulize, kama huu mume wangu nikimzuia kuwa na huyu ndio itakuwa mwisho, atamwacha sababu namjua, atatafuta mwingine. Suluhu ni nini?
Tabia.
Suluhu ni tabia, ngoja na hisia. Na yeye mume wako kwa kufanya hivyo ni kwa sababu
Na
tumewazidi nyinyi wanaume kwa wingi.
sisi tuko wengi ama nyinyi mko wengi?
Sisi tuko wengi. Itafika, hakuna vile Nancy utaweka mpaka hapo usiruke.
Lakini unajua mwanaume hakuambia ati yeye ako na huyu rafiki kwa sababu anataka kumuoa, ni rafiki tu.
Na wewe sasa ndio hapo sote tuna nywele kichwani. Tia akili yako.
Aya, mimi sina.
Fikiria, Abdalla ndio hana.
Kwa nini wewe ukubali ndoa yako iharibike tu ati kwa sababu unamwambia wewe enda oa tu?
Haribu ndoa, Ukiharibu ndoa ni ile unaifanya kisirisiri na muko marafiki, na kuna wale nikisema kuna marafiki mwanafiki watakufikishia Nancy, na ambapo ukiipokea hautaipokea na njia nzuri, utaipokea we utoke nyumba, na ukitoka yeye ndiye atakuja. Kwa hivyo ndio nigange ili suluhu, tufanye nini? Kaa na mume wako chini, elewa ule hamna urafiki tu, muna urafiki mpaka uhisia na kimapenzi. Mimi naona afadhali mlete tuwe wawili.
Mama, nitachomwa na maji ya moto, nitalala nje kama lori.
Na mtazamaji, Tungependa sana kuendelea na hii mada lakini muda wetu umetupa kisogo. Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1 na pia kwa kutazama Kudzacha kila Ijumaa na wale ambao mliweza kuchangia kwenye mada yetu ya leo tunasema asante sana. Hii leo tulikuwa naye Bi Maliwaza kama kawaida, mchungaji Steve Juma na Abdalla Mambo, nami naitwa Nancy Onyancha. Tukutane tena wiki ijayo mtazamaji.
Asau Rashid.
Oh, na Rashid Mwamkondo ambaye pia alichangia leo kwa njia ya simu. Na mtazamaji tukutane tena wiki ijayo papa hapa kwenye Kudzacha, haswa mduara wa Maliwaza, Mungu akipenda.